Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nina mzigo kabisa kabisa ndani yangu, ndio kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu, family and relationship. Yaani nikisikia watoto wako mitaani, nikisikia divorce, machozi yananitoka. Kwa hiyo najua ni kitu kiko ndani yangu, ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Naona the rest of my life nitakuwa ninang'ang'ana kupunguza hii rate ya divorce. Nitakuwa ninang'ang'ana kwa sababu kanisa ndio kimbilio. Kanisa ndio kimbilio. Jinsi Mungu alivyoumba mwanadamu akaweka ndoa. Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa. Akaweka ndoa. Na Biblia ndio kiongozi wetu. Lakini kwa wakati huu wa Kristo, 53% ya Christian marriages zina end kwenye divorce. Ninajiuliza, hivi hii Biblia ambayo inatuongoza, kweli Wakristo wanatumia Biblia? Wanaenda sawasawa na neno la Mungu au hatuendi sawasawa na neno la Mungu? Kwa nini? Na ndio maana nataka kumbana sana Pastor Mgogo. Kwa nini yeye ni mchungaji? Kwa nini 53% kwa hapa Marekani ukiangalia zina end kwenye divorce? Kuna tatizo gani ndani ya kanisa? Kwa sababu hao watu wapagani wasiomjua Mungu wanatakiwa wapate kimbilio, wanatakiwa wapate solution kwenye kanisa. Lakini leo 53% or more than 53% zina end kwenye divorce. Na watu wengine ambao hawajaingia kwenye ndoa wameshakata tamaa. Ukiangalia rate ya miaka ya nyuma, watu waliofikia umri wa kuolewa, waliokuwa kwenye ndoa walikuwa ni kama 90%. Sasa hivi ni kwenye 40, less than 40% ndio walio wamefikia kuwa kwenye ndoa na wako kwenye ndoa ni kama 40%. Kwa hiyo unaona ile rate imepungua. Ina maana watu wengine wamefika mahali wanasema mimi sina shida tena ya kuolewa. Lakini kama tukijua kuwa kwa nini Mungu alimuumba mwanamume akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, akasema akaumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wa Mungu aliwaumba, na akasema wakatawale. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema wakatawale. Lakini ninakuambia mtu unayenisikiliza, either uko online au unanisikiliza mahali hapa, kama ulimeapa kiapo cha ndoa, kwenye Habakuki Mungu alisema umedharau kiapo cha ndoa, umedharau agano lile uliloapa na mke wa ujana wako. Ujue kabisa, yani namshukuru Mungu Pastor Mgogo anatoa mawe. Mimi nilikuwa nasema haiwezekani ndoa ikavunjika kama mtu mmoja kwenye ile ndoa anamjua Mungu vizuri. Nilikuwa nasema haiwezekani. Lakini Pastor Mgogo jana amesema akiwa mtu mmoja mwenye akili. Kwa hiyo akiwa mtu mmoja mwenye akili kwenye ndoa, ndoa haiwezi kuvunjika. Lakini kama wote ni saa kumi kasorobo, sio alitumia saa kumi kasorobo. Akasema kama ni wote ni saa kumi kasorobo, ndoa inavunjika. Na mimi ninakuambia kuna abuse nyingine zinafanyika, ndoa zinavunjika, sikatai. Na hapa hatuko kusema wewe ambao uko kwenye ndoa ya pili au ya tatu, hatuko kwa kuku kama tunakushutumu au tunakulaumu, hapana. Kwa sababu kuna ndoa zimeshavunjika, watu wengine wako kwenye ndoa za pili, watu wengine hawataki tena kuolewa au kuoa.
Makosa yameshafanyika, yamefanyika, lakini tunasolve vipi sasa tatizo lililopo kwenye marriage zetu na watoto wetu? Sisi tumeshachemsha, sisi labda tumeshakosea, sisi tumeshachelewa, lakini kuna kitu ambacho ninaweza kufanya kwa ajili ya Devi na Derek mtoto wangu. There is something I can do. Yani mimi ninasema hao watu wanao, mimi nakumbuka kitchen party niliyofanyiwa. Unajua watu tubadilike. Kuna vitu mtumishi wa Mungu tunavyowafundisha watu kwenye kitchen party havina maana kabisa. Havina, yani nikikumbuka tulivyokuwa tunafundishwa, na hii pre marriage counseling ni ya muhimu watu wa Mungu. Ndio maana nasema kanisa lazima libadilike. Kanisa lazima lijue ni kitu gani tunawafundisha watoto, vijana wetu, mabinti zetu kabla hawajaenda kwenye ndoa. Kwa sababu yale sisi tuliyofundishwa tulivyofika ndani ya ndoa hatujayaona. Hatujayaona. Nimefika, nimefundishwa umpikie mume wako vizuri, utandike kitanda, uwe mwanamke ni usafi, lakini it's nothing sasa hivi. Kwa sababu saa ingine sitandiki kitanda, nimeondoka, nimemwacha kitandani, nimeondoka. Sometime mume wangu anaweza akaniambia hebu kanipikie chai, nikamwambia, namwambia mume wangu kama leo utanipikia chai, kwa kweli sina uwezo wa kupika, nimechoka. Lakini sijifeel vibaya kwa sababu it's true, nimechoka, nimepiga 16, nilikuwa kazini, nakuja nimechoka, siwezi. Na anaamka ananipikia chai, ananiletea na kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu tunafika mahali tumewawekea vijana wetu wanaoenda kuona kuolewa, ni vitu ambavyo kwenye ndoa havi make sense. Na tulio kwenye ndoa hatuwaelezi wenzetu ambao watoto wetu wanaokuja, hii ndio njia. Kuna vitu vikubwa ambavyo vinafanya, ndio maana mtumishi alivigonga jana, ni JKT au ni nyanyanyanya? Kwa sababu kuna vitu vya msingi ambavyo ni kitu gani watoto wetu wajadili kabla hawajaingia kwenye ndoa. Kwa sababu haya mafundisho mtumishi aliyoyatoa hapa jana, kama watu wanafunguka na kusikia, hakuna ndoa hata moja itaharibika, na ndoa za watoto wetu hazitaharibika, na rate ya divorce itaenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Na jamani, kuna shida, dysfunctional family zinaleta matatizo makubwa kwa watoto. Na Mungu ametupa watoto kama mawakili, lakini tunajikuta watoto wetu, juzi hapa mtoto wa rafiki yetu mmoja miaka 13 ana commit suicide kwa sababu ameona wazazi wameachana, mama hana mwelekeo, hajui akae kwa baba, hajui akae nani. Mtoto aliyekuwa anafanya shuleni vizuri, binti amecommit suicide. Kwa nini Mungu ametutrust na watoto? Kwa ajili ya ubinafsi wako. Kuna watu ubinafsi, unajua kabla mtumishi hajaja hapa, kwa ajili ya ubinafsi, kwa sababu nimeona kuwa mara nyingi mimi kile kitu ninachotaka nifanyiwe ndio nikifanyiwe, ndio mi, spiritual maturity, mimi, na mume wangu mimi hiki, mke wangu ndo anifanyie hiki hiki. Ndio tunajikuta kwenye ndoa zetu hatuwezi kucross. Na nilikuwa nataka kusema ujue kabisa Mungu alivyowaambia kuwa mkatawale. Nisipong'ang'ana na huyu mwanamme panda shuka kama mtumishi wa Mungu aliyosema sitoki, nitakaa hapa hapa, nitakazana kutafuta ile umoja wa roho katikati yetu ili sasa tukatawale, kwa sababu without that hatuwezi, kwa sababu mmeshakubali kuingia kwenye mwili mmoja na Mungu anawaangalia our bless kama mko kitu kimoja. Kama huja commit hiyo ahadi ya ndoa, uko single, Mungu anakuangalia wewe kama wewe. Lakini akisema na hao wawili watakuwa mwili Mmoja. Kuwa mimi siwezi nikafanya chochote pasipo mume wangu kuwa kitu. Sasa watu kama tungekuwa na picha Mungu alionayo kwa habari ya ndoa, tungekazana kuleta ule umoja wa roho katikati yetu kuwa kitu kimoja na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema sisi kuna mahali pengi labda tumeshachemsha, lakini kuna jinsi tunaweza kufundishana kwa ajili ya kukazana kuwaambia watoto wetu. Kuna jinsi tunaweza tukakazana sana kuwaambia watoto wetu. Na ndio maana tukikazana kuwaambia watoto wetu ni nini unatakiwa ufanye kwenye ndoa, ni vitu gani una discuss, kwa sababu kuna vitu mtumishi alisema vitu vidogo vidogo sana. Abusive situation, watu labda wengine kwenye ndoa zao ambao wanakuta unaona hii hali sio nzuri, lazima wa separate, ni wachache sana. Lakini hivi vile vitu vidogo vidogo ndio vinavyoharibu familia zetu, vidogo sana. Na ndio maana vile vitu vidogo vidogo kama huyu Mungu mtumishi alisema Colgate imefanya ndoa ikavunjika. Kuna hivyo vitu ambavyo unaweza mkavijadili badala. Ndio maana nawaambia mabinti, mtu asikwambie I love you, I love you, muulize maswali ya muhimu wakati wa courtship period, muulize maswali ya muhimu, discussini vitu vya muhimu, kwa sababu kwenye mkisha fall in love pale mwanzoni kabla ya kuoana, unajikuta wewe unaona ndio nimependwa, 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 siwezi kulala, siwezi kusi. Kwa hiyo vile vitu vya muhimu hamvidiscuss. Discussini vitu vyote. Mnataka muwe na watoto wangapi? Mna financial issue inakuwaje ndani ya ndoa? Mnataka vile vitu vya muhimu. Sometimes unaweza ukaolewa, mume wako akwambia sitaki ufanye kazi, kaa hapo. Je, utakubali? Basi hivyo vitu vidiscussini before ili ujue unaolewa na mtu aina gani. Ukiamua ndio maana nasema sasa hivi ukiamua sasa umeshaamua kuolewa au kuoa, huo ni mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu ambao wana maswali, ushers watanisaidia either kuandika kwenye karatasi, kama kuna karatasi yoyote muandike ili ni tuweze kuangalia hapa na kusoma. Na yule ambaye yuko online labda anataka kutupa swali, kuna mmoja ameshanitumia message nilivyoongea hapa jana, alikuwa anauliza swali. Kwa hiyo ninaweza tu nikasema kwa watu ambao wako online na wanataka kutuma swali watumie namba yangu ambayo ni 214-866-9381. Wanaweza wakanitumia message, na kama kuna swali mtumishi wa Mungu atajibu. Hebu tusimame tumkaribishe mtumishi wa Mungu akisogea hapa mbele. Tusimame. 214-866-9381. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu tusimame tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anapofika hapa mbele. Karibu mtumishi. Nakaribisha. Hii ni wanaita table talk. Table talk. Lakini ni mambo ya muhimu kabisa na uchukulie serious kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kitaponya ndoa zetu, kitaponya ndoa za watoto wetu, na tutapunguza hii rate ya divorce kwenye familia zetu. Mtumishi, tumekusikia sana unaongea sana kuhusu relation, marriage and relationship. Tumekufuatilia sana kwenye mitandao, na ulipokuja hapa tukaona ni muda mzuri na sisi kupona. Tukaona ni muda mzuri kwa sababu Mungu amekutumia sana kwenye eneo hilo, na sisi tunaomba ukatumegee kama unavyoendelea, ulishatumegea na ukaendelea kutumegea vile ambavyo vinatukera kwenye issue ya marriage and relationship. Kitu ambacho ninachosema, sijui wewe kama mchungaji unaonaje hili jambo la divorce kwenye Christian marriage? Unalionaje divorce kwenye Christian marriage? Imekuwa sasa hivi kama ni kitu cha kawaida, imekuwa sometime kama hatutaharuki, hatuoni kuwa it's a bad thing. Tunaona tu jambo la kawaida, Mkristo ana divorce, na sometime afadhali Biblia inasema ukiachana basi usioe, lakini sasa hivi wana remarry. There is a divorce and remarry. Wewe unazungumzaje kwa ajili ya hilo jambo?
Amen. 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 Sijui kama mnanisikia. Ngoja aipandishe vizuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Swali aliloniuliza Mama Bishop ni swali la msingi. Na kuna swali moja alianza nalo kabla hajauliza hili, kwamba kwa nini ndoa nyingi za Kikristo zimekuwa na zinavunjika. Kwa amelitengeneza sasa. Labda nianze kujibu, nipewe muda kidogo. Shida inapoanzia, mimi nianze kwenye msingi wenyewe hasa, kwa sababu msingi wa ndoa tunaanzia kwenye uchumba, si ndio? Na kabla hamjawa wachumba, kuna vitu vya msingi ambavyo watu mara nyingi sana hawajawahi kufundishwa. Mambo mengi ambayo hawajawahi kufundishwa. Siku zote huwa nawaambiaga vijana, tuanze na vijana kwa sababu ndio wanaenda kwenye ndoa na baadaye wanavuruga, wana divorce. Kuna mambo makubwa matatu ambayo huwa nawaambiaga vijana. Unapowaza kuoa kwenye kichwa chako au unapowaza kuolewa kwenye kichwa chako, fikiria mambo makubwa matatu. La kwanza ambalo watu wengi huwa hawajiulizagi maswali, kama Mama Bishop alivyosema, hawajadili mambo ya msingi. Sasa kuna mapungufu makubwa matatu ambayo vijana wanashindwa kuyatafakari na kuyapatia majibu. Moja, vijana wanapoamua kupendana, maana si wote tulikuwa vijana ndipo tukaoa, si ndio? Unapompata mwenzako anayekuoa au unayemuoa, sijui mawazo yetu yanakuwa yakoje. Yaani unaamini kwenye mawazo yako kwamba wewe ndiye uliyempenda wa kwanza, kana kwamba wewe umemuibua, umemchimba kama madini kutoka chini. Yaani hufikirii kabisa kwamba huyu mtu nayependwa naye ninayempenda mimi sio wa kwanza. Kuna watu wengine kule walifanya nini? Walimpenda, na wengine wakafanya na application, lakini amewakataa. Wewe ndio umepata nafasi ya kukubaliwa au ya kumpata. Kwa watu wengi sana ambao wameingia kwenye ndoa, anafikiri yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kumpenda huyo binti. Yaani hakuna watu wengine. Kiasi kwamba yeye ndio alikuwa wa kwanza kumpenda huyo mwanaume. Hakuna watu wengine huko. Anasahau kwamba huyu alipendwa na wengi. Kuna mfano mmoja ambao huwa nautoa, watu wengi hawapendi sana kwa sababu pia sio mzuri. Nasema kijana wa kiume ukimpata mwanamke, nawaambiaga mwanamke ni kama parachichi, avocado. Avocado likiwekwa kwenye meza ya muuzaji, mpaka wewe umeondoka nalo, usifikiri wewe ndio wa kwanza kuligusa.
Yaani walikuwepo watu walioliangalia wakasema hili dogo, wakaliweka. Walikuwepo waliosema halijaiva sana, wakaliweka. Waliwepo waliosema rangi ya maparachichi ya aina hii sio matamu. Waliwepo, yani kila mmoja alilishika. Na simaanishi kwamba walioshika walikula, yani waliishia kuliona na kulitafakari na kulidiscuss. Kwa hiyo mpaka wewe umeondoka nalo kwenda nyumbani, ujue wako wateja wengi walio ligusa, hukuwa wa kwanza. Kwa maana ya kwamba unapomuoa mke kumleta nyumbani, nimeanza na wanaume kwanza. Unapomleta mwanamke nyumbani, wengi anafikiri yeye ndio alikuwa wa kwanza. Anasahau kwamba huyu binti kuna watu walisoma nao, kuna watu waliishi nao kijijini, kuna watu walifanya kazi nao. Hawa watu wote anachati nao, anaenda nao. Sasa siku akiona message imeingia, ugomvi ndo unaanzia hapo. Ndo anaanza kusema huyu mwanamke kumbe sio mwaminifu, kumbe ni malaya, haiwezekani hapa kuna mtu amesema baby umeamkaje. Hajui kwamba kuna vijana ambao walicheka nao, alitaniana nao, waliitana baby, waliitana vitu gani. Haimaanishi kwamba walikuwa wanashirikiana kwenye mambo mengine, lakini ulikuwa utani wa ujana. Sasa ameletwa pale ndani, huyu mwanaume anashindwa kuelewa kwamba ameoa mtu ambaye alikuwa na social na watu mbalimbali, na pia ameoa mwanamke ambaye kuna watu wengine walikuwa wanamfukuzia, wanamuomba wamuoe, lakini aliwakataa. Sasa wale mnapokwenda kanisani mkafunga ndoa, katika watu 10 waliokuwa wanafukuzia huyo msichana watakata tamaa watatu, 7 wanaendelea kumfukuzia. Wanasema pamoja na kwamba umeolewa, kuna lugha fulani Tanzania ambayo sio nzuri kusema mbele ya mama Bishop, kwa sababu nilitaka kusema kuna watu wanasema huyo bwege kama hakutunzi ujue nafasi yako bado ipo. Sasa hii siwezi kusema kwa kuwa niko mbele ya mama Bishop. Kwa hiyo anaanza kusema nafasi yako bado ipo, sijui vitu gani. Yaani mtu ameolewa kabisa na yeye alikuwepo kanisani, bado mtu anafukuzia. Bado mtu anapiga simu saa 8, hajui kama watu wamelala, anapiga usiku. Hasa mwanaume unasikia simu inaita, unamwambia pokea. Alafu naye anaona huyu ndo alikuwa ananitafuta. Sasa napokeaje? Anabaki kumwangalia mume wake. Pokea, unaniangalia nini? Pokea. Sasa anajiuliza nipokee, niache na nini? Pokea. Kwa hiyo anapokea. Sasa simu zingine zinasikika mpaka unasikia, vipi uko na bwege hapo? Sijui nini. Sasa mtu anasema mimi bwege mimi kumbe umekuwa maraya, kumbe unaendelea nao. Kumbe haendelei nao, wale ni wafukuziaji, ni mafisi wasiokata tamaa. Atakapopata mtoto wa kwanza katika 7 wanakata tamaa 4, watatu bado wanafukuzia. Bado wanasema ukiona huyo jamaa bado akusumi, nafasi yako bado ipo. Sasa huyu bado atafuatilia namba, mama utabadilisha laini, ataitafuta sio na nini, bado wataenda kupiga, wataenda kutuma message siku nyingine, hasa umeamkaje? Unakuta message pa mama yuko bafuni, na umeamkaje? Vipi huyo anakusumbua, sio vitu gani? Hai, kumbe anachati na watu wengine. Kwa hiyo ndio mwanzo wa ndoa nyingi kuvunjika kwa sababu ya ujinga wa wanaume wengi kufikiri kila message inayoingia inamaanisha, kila anayempigia anamaanisha, kila anayempigia ni mtu wake. Kwa hiyo anashindwa kuelewa kwamba huyu mtu aliyemuoa, yani ni binti ameokoka, ana msimamo na hana watu wengine wote, lakini wafukuziaji hawajali wokovu wako na kunena kwako kwa lugha, bado wataenda kukufukuzia. Kwa hiyo wanaume wengi ambao uwezo wao wa kufikiri ni mdogo, ndo anaanzia hapo kutokumwamini mwenzake na kusema huyu mke wangu sio mwaminifu mimi na nini. Na ujue katika watu ambao wana wivu original ni wanaume. Wanawake wana photocopy tu, hawana wivu wanawake. Wanawake wana kisirani tu, wanaweza ka paniki, wivu wao ni mdogo. Sisi wanaume tuna wivu original. Sijui aliyeturandisha ni Mungu, kwa na yeye anasema ana wivu, hataki kuwa nani. Yaani tuna wivu mno sisi wanaume, msituone hivi. Mwanamke anaweza akafumania akapiga makelele, hey, unakosa nini kwangu mpaka manana, hey, hey, akakusanya na nguo akaenda nyumbani. Atakaa wiki moja ameanza kusahau, anatuma message. Kwa hiyo huombi msamaha, unasema nilicho na nini nilikukosea au nini? Yani tayari yeye ameanza kusamehe, tayari yeye ameanza kuona nani kabisa. Unaenda kwa wakwe wanasema ulimdharisha mtoto wetu, haiwezekani.
Unashangaa kabinti kao kamehama kako kule, kanasema lakini mama, baba Baraka alikuwa shetani tu, unafikiri alikuwa nani? Yeye ameshasamehe. Wanawake wana wivu, lakini tofauti na wakwetu, tuna wivu mno. Sasa mwanamume akishaanza kuwa na vitu vya namna hiyo, tuna maneno fulani ya mauzi ambayo yanaumiza sana wake zetu. Unapofika mahali pa kusema yani kumbe we ni malaya, alafu wewe fikiria umejitunza tangu uolewe, hujawahi kushirikiana na mwanamume yoyote. Umejitunza kwa ajili ya mke wako, unakwepa watu kazini, unakwepa watu mahali fulani kwa ajili yake yeye, alafu nyumbani anakuambia wewe ni malaya. Unajua ina discourage, inavunja moyo. Sasa mama yule mama mwisho anasema sasa kama namtunzia kitu yake iko salama, alafu bado tu ananiambia mi naruhusu wezi. Sasa si bora waibe tu ili hata sasa mwisho na yeye anaingia kwenye ujinga ule ule. Unaona? Na hiyo ni jambo la kwanza ambalo linawavunja wanawake moyo, kwamba umejitunza halafu una nani. Halafu pili, unajikuta mama wewe ni mwaminifu, hujawahi, umekataa pesa za matajiri, umekataa watu mbalimbali, halafu unakuja kupata taarifa mume wako anatembea na kama mwanamke akajulikani. Yaani wewe umekataa wanaume wa maana kwa ajili yake, halafu yeye anatembea na wanawake wa ajabu ajabu. Halafu sio masuala ya kuambiwa. Unajua kuna wakati unasikia mume wako anatembea na mwanamke fulani, na wewe unamuona unasema hey, kweli inawezekana alishindwa. Inawezekana, maana kwa muonekano wa mke yule kwa mume wangu inawezekana jaribu lilikuwa juu yake. Lakini kuna yani ni shida. Sasa hii nayo inawavunja moyo wa kina mama. Huo ni upande wa kina mama, matatizo ya kina baba. Lakini kuna matatizo ambayo yanasababishwa na kina mama ambao na wao vile vile anafikiri yeye ndio wa kwanza kupata huyo mwanaume. Hajui kwamba kuna tubinti tulikuwa tunamfukuzia. Ni vile wanawake hawajaruhusiwa kutongoza, kwa hiyo hawakujitokeza kumwambia we kaka, mi naomba unioe. Sasa hakusema, alijipitisha mbele yake, akampa na vizawadi, mwanaume haelewi, kafanya kila kitu haelewi, alafu baadaye anakuja kukuoa wewe. Hasa anakumbuka zawadi zake zote, anasema jamani. Ndio mwisho namuuzia mwanaume, je, unaendeleaje na mke wako? Ukiona nakusumbua, tuko wengi, asifikiri yuko peke yake, sio vitu. Anaanza kuingiza ajenda zingine. Kwa mwisho kanapiga simu, kanatuma message, halafu mama unakuja kuzisoma message. Unaelewa? He, ana wanawake wengine. Yaani kumbe nini? He. Moja ya vitu vilivyovunja ndoa nyingi ni hisia mbaya. Yaani mkishafika kwenye marriage kila mmoja anamuhisi mwenzake, anamuhisi ni malaya, anamuhisi yukoje, yani kila wakati. Ndio maana siku hizi angalia simu za wapendwa wengi, sijui Mama Bishop kama ume experience. Simu nyingi za wapendwa zina password, utafikiri flyover za Union. Yaani mtu mwenyewe kuifungua simu yake inabidi atulie kwanza, akumbuke kwamba anaanziaga wapi kwenda wapi kwenda wapi kwenda. Yani unajiuliza hii password yote kama buibui yote ya nini? Anayemlimiti ni mwenzake. Anachoogopa kuna message inaweza ikakosewa akaiona ndio ikavunja ndoa. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vimefanya watu wengi, nikijibu swali lako, ndoa nyingi hazisurvive. Ujinga uko mwingi katika vichwa vya wanandoa wengi. Hawako machua, hawawezi, yani hata akisikia tu tetesi amepaniki. Akiona tu message yote hata imekosewa amepaniki. Message imeingia, nani huyu? Nani? Nani? Ananyang'anya. Anakuta message inasema bando limeisha, unaweza kujiunga nani? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni jambo la kwanza ambalo linavunja marriage. Jambo la pili ambalo linafanya mpaka watu wamevunja hizo nani. Jambo la pili ambalo ningetaka kulisema Mama Bishop ni kufika kukutana na mtu ambaye sio wa matarajio yako. Kwa maana ya kwamba kila mmoja alikuwa na ndoto. Yaani wewe kabla hujaolewa na Bishop ulikuwa na ndoto ukiwa enzi za usichana wako. Ulikuwa na ndoto, na jinsi unavyoonekana kichwa chako kilivyo bright, ulikuwa na ndoto kubwa. Si mnakiona kichwa chake? Mheshimiwa, una shughuli ya kuishi naye kwa sababu yuko bright. Sasa kwa vyote vile ulikuwa na ndoto. Ulianza kuishi na mwanaume kabla hajakuoa. Ulianza kuishi, natamani Mungu kinipa mwanaume awe hivi, awe hivi. Ulimuumba mwanaume wako kwenye kichwa.
Yaani ulikuwa muumbaji. Unanielewa kwamba ulimuumba mwanaume jinsi, tabia na kila kitu, ukamcreate akaisha, mpaka ukaanza kuomba sasa Mungu amlete huyu uliyemuumba kwenye kichwa, kwenye uhalisia. Mungu akajibu maombi, kakuletea huyu kiumbe. Sasa huenda akawa akafanana na yule uliyemuumba, huenda akawa tofauti na yule uliyemuumba.
Alikuwa tofauti kabisa.
Okay. Kwa hiyo sasa anapokuja mtu tofauti na yule uliyemuumba kwenye kichwa chako, shida ndio inaanziaga hapo, kwa sababu mwanadamu kama ulivyosema, ulimwongea pointi moja nzuri sana. Tunaposema uselfish, watu hawaelewi tafasiri halisi ni hii anayoisema Mama Bishop ya kujifikiria wewe, yaani wewe ndio upate mume mzuri asiyekosea bila kusoma maandiko. Yanasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza, kwa sababu sifundishi Sunday school, najua mistari hiyo mnaifahamu. Mlango wa pili mstari wa 18 anasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa kumbe ukimuumba mwanaume kwenye kichwa chako, yani ili aje vile alivyo kwenye kichwa chako, wewe ndo unapaswa sasa ujiumbe na wewe ufanane na yule.
Amen.
Kwa maana ya kwamba ili Mungu akuletee wa kufanana na wewe, kuna tabia ambazo zinapaswa ziwe ndani yako. Yaani kama we ni mwaminifu, hutokitoki nje, Mungu akupe mwaminifu. Kama huna mdomo mdomo, Mungu akupe mtulivu. Kama huna maasira mengi, Mungu akupe mpole. Kama huna visirani, Mungu akupe wa kufanana na wewe. Sasa wengi ni maselfish. Unakuta wewe una mdomo mdomo, unataka Mungu akupe mtulivu. Yaani wewe sio mkarimu, unataka Mungu akupe mkarimu. Wewe una vitu vya kisirani kisirani, unataka akupe mtu ambaye yani Mungu akupe mtu ambaye utamburuza. Yaani utamburuza wewe, sio mburuzane. Sasa bahati mbaya nzuri, Biblia inasema akupe wa kufanana naye. Sasa ile watu wanauishi yule mtu uliyekuwa unamtarajia, unapokutana na mtu tofauti ndio inakuwa shida, inakuwa hapo. Kwa sababu kama ulivyosema, umeongea lugha ngumu sana kwamba unaanzaje kuvunja? Nyie ni wana wa Mungu, nyie ni wa Kristo, mnaivunjaje? Sasa shida Mama Bishop ni hii. Siku hizi tuna mambuzi, samahani mbele yako nisitakiwi kuongea maneno magumu. Kuna mambuzi yaliyoingia kanisani yamevaa ngozi ya kondoo. Kwa hiyo hata yanatongoza watoto wetu, wanakubali hayo mambuzi. Sasa sisi tunafikiri hii ni ndoa ya Kikristo, kumbe hii ndoa yenyewe, yaani huyu mtoto wa Mungu kaolewa na mtoto wa Ibilisi. Wanaenda kuanza maisha na mtoto wa Ibilisi. Kweli maneno ya mchungaji yanambana yule mtoto wa kike kwamba huruhusiwi kudivorce, yanambana mtoto wa kiume huruhusiwi kudivorce, unatakiwa ukae mdumu mpaka kufa. Lakini aliyekaa naye ni nusu pepo.
Sasa hapo mtumishi inakuwaje? Kwa sababu tayari ameshaunganishwa, mmepigilia msumari mahali ambapo sipo.
Jikomiti. Ndio. Ndo nakokwenda sasa.
Sasa Oh.
Ndo nakokwenda sasa. Ndo nakokwenda. Yaani nilikuwa najibu swali lako, kwa nini mtu anafika mahali pa kuvunja? Kwamba sio kwamba hawapendi, lakini anajikuta sasa mawazo yake alifikiri kaolewa na Mkristo mwenzake. Wanafika nyumbani anasema tusome neno. Tufanye maombi. Twende kanisani leo sijisikii. Huyu alikuwa anavumilia, kumbe alikuwa anavumilia, yupo supermarket anatafuta bidhaa. Baada ya kuipata hana hamu na kanisa, hana hamu na maombi, hana hamu na vitu vya kiroho, yani ni mpagani kabisa. Ndio unakuta mwishoni unaanza kuziona na chupa za pombe unakunywa. Wewe siku ile ulionekana ni wa kiroho, unywi pombe, kumbe unakunywa sasa. Mara moja moja bwana, mara moja moja bwana. Hata wachungaji nao wanakunywa, usiwaone hivyo. Na nini? Unajiuliza kumbe nimeolewa na mlevi. Hai, hilo linakupain, unasema anyway, labda pombe. Kesho unataka kufua nguo, unakuta kuna zana za kazi ziko kwenye sasa hizi zinatafuta nini tena humu? Sasa ulitaka kufa wewe, ulitaka kufa kwa ukimwi eh? Niliona ni sasa ndio unagundua, yani kumbe ndio mtu niliye nani, kwa anazidi kukuvunja moyo. Kwa mwisho hata appetite ya kuwa naye inaanza kufa pole pole. Ndio mwisho sasa binti anasema sasa nimefika mwisho, Mwisho anasema Mungu, nilimpenda huyu mwanaume na mimi napenda kutunza ushuhuda, lakini wewe umeona huyu kiumbe, inawezekana sikukuomba vizuri mpaka nikajikuta nimebebwa na huyu Boko Haramu, lakini sasa nafanyaje Mungu kwa kuokoa maisha yangu? Mtu anaamua kudivorce. Lakini Paulo ameshasema kama bahati mbaya ulishajichomeka kwa huyo Boko Haramu, lakini hakuzuili kusali, hakuzuili vitu vingine. Anasema komaa na maombi, you never know, wewe ndio utakayesaidia utakaso wa maisha yake.
Amen.
Wewe ndio unaweza ukasaidia, kwa sababu sio wote tulizaliwa watakatifu. Kuna watu wengine Mungu anawaleta kwako kwa matatizo walionayo na shida walizonazo, wewe ndio uwe ufunguo wa maisha yake ya kiroho.
Amen.
Lakini kinachofanya wakati mwingine watu wana divorce, wanakata tamaa mapema. Kwa sababu unataka kuyaona mabadiliko ya mumeo immediately, ghafla, uone anaokoka ghafla. Kuna mama mmoja alivumilia kuishi na mume wake, alikuwa akitoka huko amelewa, akifika nyumbani anatapikia kila kitu, ana mopu yote, anasafisha. Kesho anakuta mwanaume, halafu anamvumilia. Siku moja katoto kake kaliamua mambo yalikashinda, kakachukua simu kakaanza kumrekodi baba yake. Amerudi amelewa, anatapika, kanamrekodi, ana nini, mama anafuta, anamtoa viatu, anamfuta futa, anamrekodi. Mama alikuwa hajui kama kitoto kinarekodi, kumbe kilishika simu namna hii. Kina nani? Mama alisema nishikie simu, kumbe kameenda kamebonyeza kwenye video nani. Si unajua watoto wetu wanachezea simu. Kwa hiyo kanajua kumbe kanamrekodi. Kalipofika mwisho kakasave. Kesho asubuhi kanaamka, baba ndo yuko vizuri, anapiga mswaki na nini. Katoto kasema mama niazime simu. Wewe unapenda kuchezea nani? Anasema hapana, kuna kitu nataka nimuonyeshe baba. He, unamuonyesha baba kitu gani? Akifikiri labda kuna message moja mbaya, nani, oh, muonyeshe baba. Akasema nimuonyeshe baba kitu gani? Subiri kwanza. Kakaenda akasema mama, he, ulirekodi saa ngapi? Baba akasikia. Ulirekodi kitu gani? Sasa ona mwanao. Ndo akamuonyesha video yote yule baba anavyotapika, anavyomuosha, anavyofanya kila kitu. Yule mwanaume akasema, hivi mke wangu ndo unapata katabu namna hii? Akasema ndio. Bado hujaomba divorce kwa hali yote ile? Akasema wewe ni mume wangu wa kufa na kuzikana, nilikubali katika tabu na raha, ni pamoja na hizi. Kuanzia siku ile ndo kawa mwisho wa pombe. Akasema nipeleke kanisani na nataka kuokoka. Lakini mpaka alikuja kumpata huyo mwanaume kwa uvumilivu. Sasa wamama wengi sio wavumilivu kwa sababu wanataka, unajua kinachofanya wakati mwingine wavunje ndoa haraka, kwa sababu wanaziona ndoa zingine wanavyoishi kwa raha, wanavyowaona hivi, mnatoka na bishop mnahubiri pamoja. Mungu. Yani, hasa anajikuta yeye anaishi na cha pombe lizinzi litu. Hasa naye angetamani apate mume wa ndio mwisho anasema Mungu nisamee, ili ngoja liende unipe ambaye naamini ifanane kama ya kina bishop. Kwa hiyo asijue kwamba kila watu mpaka nyewe mmefikia hapo kuna process.
Kuna process.
Kuna vitu ulimvumilia bishop sana.
Amen.
Kuna vitu bishop alikuvumilia sana. Mpaka leo mnakula matunda haya, mmepita kwenye moto.
Kabisa.
Kwa hiyo siwezi kujibu maswali yako, ni magumu kwa sababu yako technically, lakini moja ya vitu ambavyo vinawasumbua watu ni kukutana na mtu ambaye sio wa ndoto yake. Mwanaume anakutana na mwanamke ambaye sio wa ndoto yake. Alikuwa na mke kwenye kichwa chake mtulivu, mpole na nini. Amekutana na kamama kana mdomo kuliko kituo cha polisi. Yaani mpaka napata tabu, yani ni kweli wanawake wana maneno mengi, wanatakiwa kuwa na maneno mengi na si kuwasikiliza, lakini sio yale maneno ya karaa. Kwa sababu wataalamu wanasema ili mwanamke alale salama anapaswa kuongea maneno kuanzia 2500 na kuendelea per day, kwa siku aongee hayo. Sasa uombe Mungu huko anakofanya kazi kuwe na watu wanaomsemesha. Harudi nyumbani amebaki matano, sita, saba. Sasa akirudi nyumbani amebaki 1000, baba una kazi ya kuyamaliza ili alale mwenzako. Kwa hiyo atauliza na maswali mengine, unaona kama mbona ya kipumbavu haya, lakini ndio mwenzio anamaliza maneno. Anajaribu kumaliza maneno. Anaweza akauliza hata maswali ya kawaida tu. Huyo ni Trump. Unatakiwa kujibu vizuri. Ni Trump, rais wa Marekani. Okay. Aha, kwa hiyo wale ni walinzi. Wale ni walinzi wake. Oh, amevaa suti ya blue. Amevaa suti ya blue.
Naona mume wangu yuko exactly sana, nakuja anaanza kumuuliza maswali, anaanza sasa wewe upumzike.
Okay. Ndio. Kwa hiyo mwanaume mwenye akili timamu unapaswa kuwa na mdomo na masikio.
Amen.
Usikie, ujibu, usiseme swali gani hili?
Mnaweza mkawa ndani mmefunga milango yote, anasema sijui nje kuna mvua. Unapaswa kumwambia sidhani kipindi hiki mvua sio kipindi chake, au subiri mke wangu nikaangalie kama kuna mvua, urudi useme mvua haipo. Unafikiri ulisikia upepo. Yaani raha ya mwanamke anataka kupata intention, anataka kuna. Sasa wanaume wengi kama nilivyosema juzi, hana uwezo wa kushika mambo mawili kwa wakati mmoja. Akiwa anaangalia news hataki kusemeshwa, lakini mama angetamani ajibiwe, aambiwe, amalize maneno. Usipomaliza maneno mkilala hata kuamsha usiku na kusema unakoroma, nimekoroma saa ngapi? Kumbe kuna maneno anaacha ya kukoroma, anasema kwa hiyo kesho unaamka saa ngapi? Utaenda saa 11. Anamalizia viporo vya maneno. Kwa hiyo ni vitu hivyo vingine kwa watu wanapokosa mtu wa ndoto zake, mtu aliyemtarajia, ndo wanafika mahali wanafanya divorce, wanashindwa uvumilivu kwamba Mungu anaweza kambadilisha huyu mtu siku moja akawa mume mwema.
Ya, kwa hiyo kama huu mfano aliotoa hapa mwishoni kuwa yule mama the way alivyokuwa anamsaidia mume wake mpaka akabadilika, ni kuwa sasa tunajua yule mama ni mama mwenye akili au ni mama ambaye kama alivyosema sio saa 10 kasoro. Na ndio maana tunasimama pia kusema kuwa hata kama kuna matatizo kwenye marriage zetu hatukosi. Maybe hata mimi ningeshamdivorce mume wangu au yeye angeshani divorce. Sio kuwa hakuna matatizo kwenye marriage. Na mara nyingi watu wanavyotuangalia, watu wanaopita wanafikiri kuwa hawana matatizo ndani ya ndoa. Kama alivyokuwa anasema mtumishi, tunajisafisha, tunajipaka mafuta na makeups tunatoka. Kumbe huko ndani hakuko vizuri. Kwa hiyo sometimes unaweza ukafikiri ndoa ya mwenzako ni nzuri, ukatamani umdivorce huyu labda utapata kama, kumbe ndio unaruka mkojo unakanyaga mavi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimuulize tena mtumishi hapa amezungumzia kwa ufupi kwa ajili ya vitu vinavyosababisha divorce. Sasa kwenye huyu dada aliniuliza, nikawa hao wanaotusikiliza kwenye nani, kwenye prayer line, Kwenye online, akasema ameandika I am divorced, yeah, amekuwa divorced yeye, but I am wondering if this is the end for me.
Online.
I was divorced before I got saved. I had an abused husband. Ninawezaje kuolewa tena? Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ameolewa kama unavyosema, ni ndoa imefungwa na ikafikia mahali sijui kama wote walikuwa saa 10 kasorobo au vipi, ndio maana ile ndoa ikavunjika. Lakini sasa huyu mwingine nilimtext maswali kidogo, nikamwambia sasa huyo mwenzako yuko wapi? Akasema yeye ali move on akaolewa. Sasa yeye sasa hivi yuko saved, anajiuliza sasa Mungu atanihesabia mume wangu ni yule yule, sasa mimi niolewe au nibaki hivi? Sasa maisha yangu ni yataendelea hivi hivi au vipi? Ndio hicho anachouliza. Unasema
Katika vitu ambavyo wachungaji, maswali ambayo hatupendagi kuulizwa ni hayo, kwa sababu ukija upande wa pili kuna kitu, kila kitu kiko clear kwamba ukidivorce muendelee kuomba Mungu, huenda kila mmoja akajirekebisha mkarudiana, au aliye divorce atulie, aseme ndoa imenishinda, atulie mpaka kufa, yani asiolewe. Lakini swali linakuja, kinachofanya watu wa nani, kuna kamstari ambako watu wanakakimbilia kwamba isipokuwa ni kwa ajili ya uasherati. Yaani kwa maana ya kwamba wengi wana divorce, asilimia kubwa ni kwamba baada ya kugundua kwamba mwenzangu sio mwaminifu, yani anatembea na wanawake wengine, yani ni kama amecommit na amejicommit na wanawake wengine, kwa hiyo mimi ameniacha, kwa hiyo ni kama amezini. Kwa hiyo kama amezini, mimi sasa nafanyaje? Unaona, ndio swali ambalo watu
Kwa hiyo hapo unasema ni kama amesha break ile covenant au
amesha break ile covenant, kwa sababu walishawekeana kiapo kanisani kwamba sitaenda kwa mwanamke mwingine. Sasa huyu ameenda kwa mwanamke mwingine, ameshafungamana naye. Biblia inasema ukitembea na kahaba umekuwa mwili mmoja na huyo kahaba, umejicommit pamoja naye. Sasa huyu anasema sasa mimi nimebaki alone, Kwa sababu huyu tayari ameshavunja lile patano letu. Ndio watu wanafika mahali sasa nasema sasa Mungu mimi siwezi kukaa peke yangu sasa. Kwa sababu tayari yule ameshaenda na mwingine. Kwa mfano yule amesema ameshaolewa. Sasa mimi nikibaki peke yangu, sasa inakuwaje?
Ina maana agano alipo tena.
Agano ameshalivunja huyu kwa kwenda kuliunga lingine na mtu mwingine.
Ameshalivunja.
Kwa ameniacha mimi sina agano tena na huyu.
Kwa hiyo kwa mantiki hii ni kuwa akipata mume anaweza kuolewa. Au ni mchungaji ni ngumu kuzungumza.
Yani nafikiri kwa maelezo niliyoeleza, nimeeleza kiutu uzima kwamba yeye sasa nafikiri ameyasikia. Ameyasikia haya maelezo.
Yes. Amen, amen.
Hatutaki kufungulia, hatutaki kufunga, lakini kwa maelezo haya ameshaelewa. Mwenzake yule amejikomiti na mtu mwingine, amelivunja agano lile, huyu amebaki hana agano.
Lakini kama yule hajaoa au hajaolewa,
na huyu mwingine hawa bado maana yake bado wako kwenye kila mmoja anamsubiria mwenzake nani atatangulia kuja
Na yule ambaye amevunja agano akaenda kule kuoa mwanamke mwingine anazini.
Yule ndio anayezini.
Yule ndio anayezini.
Kwa sababu ameshavunja tayari.
Ameshavunja agano.
Ameshavunja agano.
Amen. Naona kama aliyeuliza swali hilo atakuwa ameshajua. Si kuna maswali mengi sijui kama tunaweza kuyamaliza.
Tutayagusa kidogo kidogo.
Tutayagusa. Je, unashauri nini wale?
Tunaanza na ya makaratasi, tutaruhusu wale watakao majasiri. Tunasikilizana lakini.
Anasema hapa, unashauri nini kwa wanawake ambao wanawashauri waume zao kutokuwa karibu na wanawake na mwanamke fulani, lakini unakuta mume anamtetea huyo mwanamke?
Kuna wanaume ambao ameoa lakini hataki kumilikiwa na mke wake. Yaani hataki kumilikiwa na mke wake. Unajua tunaosafiri na mabasi wanasema mzigo ulio kwenye carrier ndani ya basi ni kazi ya abiria kulinda. Ukishakubali kuoa au kuolewa, umekubali kutoka kwenye buti, umekuja kwenye carrier. Kwa hiyo mwenzako ndiye mwenye kulinda mzigo wake. Akiona mtu anasogelea kwenye begi lake, sasa hey, hilo begi la nani? Kwa hiyo saa nyingine mwanaume usijiamini, ndio ile tunarudi kwenye uselfish. Unajua wanawake wanajua kupenda, tusifiche. Ndio maana hata Mungu hakuwaagiza wapende, anajua wanapenda tu automatically. Alituambia sisi tupende, alijua mwanaume kupenda ndio issue. Kwa sababu wanaume wengi kulizika ni shida. Ndio maana sisi akasema wapendeni wake zenu. Wanawake wakapewa kutii. Sasa mke wako anapo sensi kitu, na kukuonya, hebu fika mahali umuelewe. Usijipe confidence kwamba mimi mbona si nani chochote, mimi hata usiniletee ujinga. Hapana. Ana sensi, huyo ni sensa yako.
Ni sensa.
Anajua na anaelewa kwamba sisi wanaume tukikaribiana na mwanamke karibu sana, mwanaume ni mtu dhaifu mno. Ndio maana mama akikwambia hiyo closeness haiko sawa, shituka, sema okay, okay, okay. Kwa sababu uking'ang'ania, unang'ang'ania nini kama hakuna sumaku ambayo imeanza kusogeza na huyo mtu? Kama hakuna sumaku inayo, kwani unang'ang'ana? Mama anakuambia hebu weka distance, kwa sababu mama ame mind a gap, ameona hii haiko sawa. Alafu na wewe unasema unajiamini. Unajiamini nini? Ndio maana kuna vijana wengi wameanguka kwenye dhambi ya uzinzi kwa sababu ya kujiamini. Anamwambia binti, nitembelee, niko Chicago, hamna shida, hamna shida. Na binti anasema kijana mwenyewe akiwa kwenye maombi anakanyaga shetani, anakanyaga shetani kanisani. Nenda kwenye rumu yake atakukanyaga wewe.
Ile tu ya kujiamini kwamba sisi tuko praise wote, kwani nikienda kwa rumu yake kuna shida gani? Mtakaa hapo, mtakaa, mwisho mtajikuta kilichotokea hata nyie mwenyewe hamtashindwa kusimulia. Kwa hiyo kwa majibu haraka haraka, kwa sababu tuna maswali mengi, kwamba wanaume tulioko hapa na mnaoniangalia online, mke wako akisensi kitu, uwe makini, uwe makini. Wakati mwingine jiseparate kwa afya yake. Kwa afya yake, usiwe selfish kwamba huyu dada tumesoma naye, huyu dada tumekuwa naye, huyu ni wa muda mrefu. Sawa, ongea naye lakini kwa distance. Sio mpaka unaweka mikono kwenye bega, mpaka umeshika kiuno, mpaka siku nyingine anakuja na kukalia, unasema dada wa kijijini kwetu. Unamuumiza mwenzako. Tunaelewana wanaume? Wanaume tuna kiburi, lakini Mungu atuponye.
Amen. Na neno la Mungu linasema jambo jipya limekuja duniani, mke atamlinda mme.
Atamlinda mume wake.
Na ndio maana kitu anachozungumza mchungaji kuwa ni sensa, kweli ni sensa, kwa sababu hicho kitu hakiko kwa mwanamume, kiko kwa mwanamke. Na ile sensa ndio silaha kubwa ya ulinzi wa mme wangu. Na ndio maana ni kweli kuwa wanaume watuelewa, hata kama tunakuja no no this no no no. Ni kweli inakusaidia wewe, inasaidia ndoa, Yeah, inatunza ushuhuda.
Inatunza ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye swali lingine, kwa wale ambao walikuwa katika ndoa, kama mwanamme alikosewa kidogo akakasirika na mke akajaribu kuomba msamaha, mume akakataa, akaenda kuchukua divorce. Mke akashirikisha kanisa, pasta akamuita mwanamme akakataa kwenda kumsikiliza pasta. Sasa divorce ikapita, sasa mwanamke ameachwa. Sasa mwanamke huyo afanye nini? Na anataka kuolewa. Ili amelijibu, si ndio?
Ili tumelijibu.
Ili tumelijibu kuwa huyu amevunja agano la ndoa. Amevunja.
Alafu pili, unajua mtu akitaka kukuacha usifikiri ameanzia pale. Katoka mbali.
Katoka mbali.
Alikuwa anakutafutia sababu tu ya kusema hujatandika kitanda leo. Una kiburi sana wewe. Siwezi kuishi na mwanamke atandikage kitanda. Unajiuliza, wewe siku zingine ulikuwa unanipenda unalala mpaka kwenye sofa. Leo kitanda kijatandikwa, anatafuta tu kasababu. Kasababu ametoka mbali na ameshapata mtu wake kule na amemwambia nitafanya juu chini huyu ili aende.
Amen. Lingine, ukiwa unalazimishwa tendo la ndoa wakati haupo tayari au upo kwenye hedhi na ukikataa unapigwa, je, ufanyaje?
Du, huyo naye ni zaidi ya wanaume. Yani hawezi kujua mwenzangu leo kachoka, mwenzangu leo kafanyaje. Ila upande wa pili pia lazima tuweke tahadhari. Wanadamu tuko wa aina mbili. Kuna wale ambao ni hot, kuna wale ambao ni cool. Sijui kama mnanielewa. Nikisema ni hot, kuna wale ambao wanaume wa kazi, wanaume ambao wako vizuri, Mungu amewajalia, yani anaweza kucheza Simba Yanga mechi kisha karudia kucheza na Sofapaka, halafu akaenda, yani ana uwezo wa kurudia mechi mara tano mara ngapi au wapo. Lakini wako watu ambao wengine yeye anaweza hata kukaa mwezi hasikii chochote wala hana shida. Kwa hiyo ukiolewa na mume wako ambaye ni hot, ndio msalaba ulio nao. Unapaswa kuubeba, unapaswa kuvumilia, unapaswa usiwe kauzu wa kusema hiki sio chakula, hiki sio, ulishabebwa na huyo. Tumia tu maneno mazuri ya kumhekimisha ili akuelewe, kwa sababu mwanaume naye ni binadamu, ni mtu mwenye akili, anaelewa. Unajua mtu akiongea kwa upole na hekima kwamba amechoka, ni rahisi kumuelewa, lakini sio mwenzio amekugusa nini nini. Sasa majibu gani hayo? Kwamba wewe unafikiri kila siku na wewe hizo lugha hizo za kufanya mwanaume ni maskini jeuri. Anaweza kareact akafanya kitu kingine ambacho hakiko sawa, lakini ukimwambia honey, I'm so tired. Can we do it tomorrow? Unaongea maneno ya upole mpaka na yeye anashusha moli, anakuelewa.
Kauli wakati mwingine wanasema ni mali kuliko kitu kingine chochote. Kuna wamama wengi, nitaka kusema hasa wa Marekani, lakini niachane na hiyo kwa sababu wengi hawajaniaga na kunipa ya kula njiani, kwa hiyo nisije nikaharibu. Lakini wengi kwa sababu ya mna kazi, mna mishahara, mnajiondoa kwenye nafasi ya mke wa mtu. Unajiona na wewe ni mwanaume kasoro nani? Hapana. Yani kufanya kazi, umefanya vizuri, umetimiza andiko, nitakupa mke wa kufanana naye, nitakupa msaidizi, sio msaidizi wa kuja kula nilichotafuta, msaidizi wa kutafuta pia. Sasa kama Mungu amekupa kibarua cha kufanya, una hela nyingi kuliko mumeo, bado we ni mwanamke pia, ni mke wa mtu. Ishi kama mke wa mtu. Ndio, yani usiseme mtu mwenyewe namtunza, nampa kila kitu sawa, bado huyo hawezi kugeuka kuwa nguruwe iliyofugwa hapo. Ni mwanaume tu. Hata kama unaleta chakula, usifikirie umeleta mbuzi wa kumfuga hapo, ni mwanaume. Kwa hiyo ishi naye kama mume wa mtu. Kwa akihitaji kitu, iwe kweli umechoka. Lakini pili, unapofanya kazi, bakiza ka energy kidogo kwa ajili ya mwenzako, kwa sababu wewe sio mke wa kazi, ni mke wa mume. Kwa hiyo kule kazini fanya kazi, bakiza energy kidogo kwa ajili ya huyu, kwa sababu wewe ni mke wa mtu, hujaolewa na job.
Amen. Huyu anasema, je, ni halali kwa watu waliofunga ndoa takatifu kanisani kuachana kwa divorce na kila mtu kwenda kufunga ndoa nyingine? Je, hiyo ndoa itakayofungwa baadaye itakuwa ni halali? Itakuwa ni tumeshasema.
Nafikiri tulishaligusia gusia kwa sababu kama sababu ni unajua kuna wanaume ambao au wanawake ambao ananipenda kipindi niko kijana, niko sawa nini, halafu baadaye nikaanza kukongoroka, naanza kusema sina appetite naye, unaamua kudivorce. Hiyo ni mbaya. Usifanye hivyo, fanya juu chini kunikarabati ili nikae sawa. Usiseme sasa hivi mke wangu zamani wakati namuoa ilikuwa TV ya chogo, sasa hivi naona kama kuna flat screen. Sasa wewe umemzalisha watoto wote hao, unategemea TV ya chogo iendelee kuwepo? Lazima tu atakuwa flat screen. Kabeba mitoto yako, kanyonyesha, kafanya nini, lazima saa 6 itapotea, itabaki chapati.
Amen, amen. Labda utujibie pia hili, kuna jinsi wakati huu wanasema wanatafuta wife material na husband material. Unazungumza nini kuhusu hilo jambo? Kwa sababu unakuta huyo mtu anayetafuta wife material yeye mwenyewe hata sio material. Anayetafuta husband material mwenyewe sio wife material. Unazungumza nini kuhusu?
Unajua shida watu wamelitafasiri vibaya kusema wife material au husband material. Wanafikiri ni mtu mwenye vitu. Lakini maana ya neno lile halimaanishi mtu aliye content, aliye na vitu vingi. Halimaanishi hivyo. Wanamaanisha mtu ambaye atakufaa. Kwa sababu swala la mafanikio, yani mnaweza mkaanza zero, mkaoana, mkafika viwango vya juu. Wewe umemsikia ushuhuda wa mchungaji anasema alikuwa hana hata baisikeli, mpaka nauli yenyewe anagongea kwa dada yake. Unaona? Lakini maisha yakawa yanaenda, na wewe uko chuoni unasoma, na bahati nzuri alishuhudia wakati wewe uko nje. Nafikiri ungeminya macho kwamba lakini mlivumiliana. Leo mnaendesha magari mazuri. Leo unavaa mikufu ya kifahari, mahereni ya kifahari, mpaka huwezi kupita sehemu za uchochoro, vibaka watakushambulia. Uko vizuri, lakini mlikotokea sio maisha haya. Kwa hiyo
sisi tulifunga ndoa yetu, kitanda kilikuwa hatuna.
Yes.
Tulipelekwa hotelini, tukarudi tukalala kwenye godoro chini, tunasubiri kitanda kitoke kwa fundi.
Ndio.
Lakini hata ndugu zangu walikuwa wanasema unaolewa na nani? Unaolewa na lakini kwa sababu ya Yesu. Lakini baada ya miaka miwili mitatu minne alinunulia gari, ilikuwa Chesa mayai mpya kutoka Japan.
Unaona?
Ndugu zangu wakasema huyo kweli ni mume wake.
Unaona sasa.
lakini Before that walisema huyu anaolewa na nani? Na kama sio Yesu kweli nisingeolewa naye.
Kwa hiyo tunaposema wife material, husband material, tunamaanisha material mkichwa. Mkichwa.
Kichwa, mind, huyu akili yake. Unajua kuna watu hawana nani sasa, lakini unaona utu, unauona utu ndani ya mtu. Yaani ni kwamba tu maisha ndio yamempiga, lakini ana utu. Hivi vitu vingine vinakuja. Kuna wakati nikimwonyesha mke wangu picha zetu, nasema hivi, unakumbuka ni sisi hapa? Yaani kamke kangu kamekondeana, kameenda. Mimi mwenyewe nimefunga suruali hata haina ni ndo tumetoka, nimevaa yebo yebo. Yaani maisha yako tumepigika, tumepauka kweli kweli. Nikimuonyesha saizi mke wangu ameshirikisha mwili kipato, saizi yuko vizuri. Hasa akikaa kwenye gari akivunja kishoka, nasema ulifikiria siku moja tutamiliki magari? Anasema yani we acha tu. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vitakuja. Material, utu. Huyu mwanaume ana utu. Kuna mabinti wengi hapa hamjaolewa mpaka leo. Sio kwamba wanaume hawapo. Shida mnanusa nusa kama paka. Yaani unamwangalia maisha, unamjaji, lakini kumbe kijana yuko vizuri. Ungebeba na huyo kijana, mungekuja kushangaa nyota yake ni kali. Sema tu akapigika sasa hivi. We kubali olewa naye, kubali kuwa wako kabinti, kwa huko mbele utakuja kushangaa. Sasa shida unauliza, do you have a vehicle? Do you have a, do you wewe unaolewa na magari? Magari mbona yako mengi, si unge tafuta yadi moja ukae nalo. Unatafuta mume, tafuta mume ambaye anamcha Mungu, anampenda Mungu na ana juhudi katika kazi. Hivyo mafanikio mengine yatakuja.
Yes. Na hapo mtumishi, ninaona kuwa mara nyingi tunapoangalia kuangalia mme atakayenioa au mke nitakayemwoa, unaangalia vile vitu ambavyo atakufanyia. Je, atakuwa na nyumba, atakuwa na kazi nzuri, atakuwa na hiki na hiki, kwa sababu ndicho mwanadamu anacho, huyu mwanamke au huyu mwanamme anakiangalia kwa huyu anayemtafuta.
Ni kitu kibaya.
Na unaweza ukashangaa, ndio ukaona material kwa akili yako ni kuwa awe na kazi nzuri, awe na nyumba nzuri, awe na gari nzuri, lakini siku moja yule mtu hivyo vitu vinaweza vikadisappear. Sasa ndoa yako itakuwaje kama ulidepend on what you have, kwenye vitu.
kwenye vitu, huo ndio Mchanga huo sasa.
Unaona sasa ni vitu ambavyo mabinti zetu lazima tuwaambie kuwa unaangalia nini kwa huyo mtu au kijana, kwa huyo binti unaye mtaka kumwoa, kwa sababu unaweza ukasema material, ukaangalia hivyo vitu kweli material, ana kazi nzuri, kesho ameparalyze, yuko kitandani.
Unafanyaje?
Wewe utafanya au wewe umejiweka kuwa, na ndio maana nasema furaha yetu kwenye ndoa au sio mume wangu atanipa. Kuna vile vitu anaweza kanifanyia, lakini sio vyote. Lakini Yesu mwenyewe ndio ananifulfill everything kwenye maisha yangu.
Ndio. Tena hapo niongeze kidogo tu, Mama Bishop. Kuna mimi nina experience na nafanya counseling nyingi. Ndio maana kwenye mafundisho yangu na kuna counseling, kuna psychology naweka humo ndani, kuna falsafa naweka humo ndani ili kutengeneza vichwa vya watu. Kuna watu wengi hawajui. Watu mabinti wengi walioolewa na matajiri wananyanyasika sana. Yaani akimletea maini anasema kula maini, kwenu mlizoea matembele. Akimletea nguo nzuri, vaa na wewe upendeze, kwenu mlizoea mitumba. Yaani kila kitu ni masimango, ni masimango. Sasa psychologically huyu binti anaathirika. Yaani anaona yani kama vile nani, hatusemi hao watu wote wana roho mbaya. Kuna wengine ambao ukimuoa vile vitu vyako vyote alivyokuwa navyo na kukabidhi kwako, na vitawala, unavimiliki. Lakini wako wanaume ambao vitu ulivyomkuta navyo anavimiliki yeye, anavitawala yeye, wewe utavitumia kwa masharti, kwa shida. Sasa kama ulivipenda vitu baada ya kuangalia utu wa mtu, ndio shida inakuanzia hapo.
Amen. Basi tunaendelea na maswali ni mengi. Anasema hivi, je, ni haki mtumishi kanisani aliyekaa na ndoa yake miaka zaidi ya 15 adivorce then baada ya miezi michache aoe msharika mwenzake? Oh, that's not true.
Okay.
That's not
Na hivi vitu vyote wanavyoviandika vipo katika jamii.
Yeah, vitu vipo.
Wako watu ambao anafukuza mtu hapa anaoa hapo hapo kanisani. Ndio kitu nilichosema juzi, mtu anaamua hata kuhama kanisa. Sasa unaona unasalije na mwenzako aliyenyang'anya mke yuko hapo, aliyenyang'anya mume wako.
Kwa sababu mimi nina imani mtumishi, kama tuko kwenye kanisa kama hivi, mimi na mume wangu kuna matatizo tuna Labda tuna separate kwa muda, na imani kanisa litabeba mzigo wa kutuombea.
Wa kutuombea. Yes.
Lakini leo nikija kuta tuna tatizo alafu mume wangu ameoa mtu hapo kanisani, sasa nitasema ah, kumbe hata mna mtu anayetubeba sisi hapa.
Hapo hapo. Si hapo kanisani hapo.
Kumbe watu wengi tunashangilia.
Ndio.
Unaona sasa kwa kweli inakuwa haina picha nzuri, haina picha nzuri kwenye sehemu moja, hasa kwenye sehemu moja hiyo hiyo.
Exactly. Yeah.
Inakuwa kama mtu, kwa sababu sisi ndio tunabeba mzigo wa wale watu walioko kanisani, labda ni watu kama hii inavyosema kijana hapo kanisani amedivorce au wame separate, tunakazana kuomba ile ndoa irudi.
Ndio.
Tunaangalia na wale watoto, tunasema hiki kitu lazima tung'ang'ane na Mungu hiki kirudi.
Amen.
Sasa inapotokea kitu kama hiki, unaona kanisa
Wang'ang'anaji ambao walipaswa kung'ang'ana kuomba wameng'ang'ana kuchukua tena.
wale ndio unachukua, ya inakuwa haileti picha nzuri, I think. Hapa anasema nyumbani Tanzania kuna watu wanaingia kwenye ndoa wakiwa na lengo kurejista, wakiwa na lengo la kurejista, yaani nao walioolewa wanafanya harusi kubwa ya gharama na baada ya miaka michache ndoa inakwisha. Je, unawashauri nini hao mabinti wa namna hiyo? Yaani hapa sijui ana maana kuwa Tanzania sasa hivi, sio Tanzania, sehemu zote harusi zina gharama kubwa.
Hasa Kenya.
Zina gharama kubwa mno.
Hasa Kenya. Kenya harusi ya walisha sasa ni wachache wanaofungia kanisani. Ni kwenye mahoteli, bichi, sijui wapi, helikopta ndo inashuka yaani gharama sana.
Sasa unakuta, na ndio maana nasema hawa watu unakuta wanafanya mambo makubwa, wanahangaika kwenye harusi, lakini unakuta wanaingia ndani ya ndoa hawakai hata muda kwenye hiyo ndoa. Na investment ya aina hii wangeinvest kwenye haya mambo mchungaji anatufundisha hapa, ingekuwa hata ina afadhali.
Na ndio shida, ndo hao wa material.
No material.
Ndio wale wanataka sisi ndoa yetu ije iwe ije iwe yani Ku nani bila kuanga nyewe wenyewe, kwa sababu hamtaishi kwenye hayo mabichi mliofungia, kwenye manini hayo, kwenye mahelikopta, mtaenda kuishi nyumbani.
Iwe hivi, ionekane.
Je, huyo kiumbe yuko hivyo?
Okay.
Jamani, tunapozungumza haya mjue kwamba tunaongea mambo mawili double. Moja, tunawaandaa vijana wanaooa kisaikolojia wajue vitu ambavyo viko mbele yao. Pili, sisi ambao tuko ndani tujue namna gani tunaweza kutunza ndoa zetu. Tatu, sisi ambao tulisha divorce kama alivyosema Mama Bishop, usijisikie guilty, usijisikie kama vile unashambuliwa, usijisikie kama vile yalishatokea. Kuna wengine mmedivorce hamkuwa na namna. Boko Haram uliyekaa naye mpaka leo hii ungeng'ang'ana naye hata hapa pia tusingekuwa na wewe. Huenda ungekulisha kufa zamani. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo tunapoponya haya mambo, hebu ungana pamoja na sisi, wengine mtatupa na experience ambao mmedivorce, kitu gani kilikufanya mpaka uka divorce. Usijisikie vibaya, wasaidie na wengine pia ili wasije wakatumbukia hapo.
Huyu anauliza, when is the right time to move in with your girlfriend? Sasa hii huyu ni hapo understanding the youth student. Hii ni mambo ya msingi kabisa. Youth ambao wako kwenye wanasema dating, mambo ya tuseme pre-cancer, hii pre-marriage counseling ni muhimu sana kwa sababu youth ambao wako college, ambao wako 17 years, 18 years, wanaanza dating. Nilikuwa curious sana kujua hii dating ambao najua hata Tanzania kuna mambo ya dating of course. Sisi huku uzuri wetu huku Marekani, watoto wakianza date wanakuja kukuambia mama, huyu namdate huyu ni vizuri kuliko kule nyumbani hauruhusiwi kuja kumwambia mzazi eti unamdate. Unajua hapo ndipo pazuri pa kuanza kumwambia mtoto wako what do you mean about dating.
Unaanza kumfundisha hapo, kwa sababu huyu anauliza, je, tuna sexual intercourse inaruhusiwa wakati wa dating before, ni wakati gani tunaanza? Unaona, ndicho anachouliza huyu kijana.
Ndio.
Ni kweli watu hawajui kuwa huruhusiwi kabisa kukaa karibu. Nilimuuliza mzungu mmoja nikamwambia, nyie mnazungumza mambo ya dating, wao hapa officially dating inaanza 16 years old, lakini wanasema dating tunaruhusu 16 years old, lakini hawaruhusiwi kukaa karibu, kukaa pamoja, hawaruhusiwi kwenda moving pamoja, ili wasije waka end up na sexual intercourse before marriage. Kwa hiyo wanaruhusiwa kuwa kama rafiki, kusaidiana shule, wazazi kabisa wanatambua kuwa huyu ana dating na huyu ni marafiki, wanaenda mpaka wafikie kuoana ndio waendelee na lakini sisi tunakuja dating, tunakuwa pamoja, mnakuwa na kwenye gari mnaenda sijui mnaenda movie pamoja, watoto ambao bado ni vijana wadogo, ambao mtoto wa miaka 18 mpaka aje akaoe ni lini? Kama anaanza kukaa karibu na msichana, wanakuta wameingia, kwa sababu Biblia anasema kimbia zinaa. Lakini ukikaa karibu huyu mtoto atashindwa kusurvive, atajikuta amefanya sexual intercourse na binti mwingine au na kijana mwingine, lakini sio kwa sababu ni nini, kwa sababu mmeshakaa karibu. Lakini Biblia inasema kimbia, kaa mbali. Kwa hiyo mtu aliyeuliza hii swali, huruhusiwi kabisa sexual intercourse before marriage. Ni lazima tuwaambie watoto wetu haturuhusu. Unaweza ukawa na urafiki, umefika huko chuoni, university, urafiki, lakini tunakushauri uwe na distance. Hata kama kuna msichana unamuona anaelekea kuwa mwenzi wako wa maisha, lakini jaribu keep distance, kwa sababu hasa vijana, wasichana wanapokuwa karibu na mnakaa usiku mnabusiana, hautaweza kusurvive. Utajikuta umo umeshamkosea Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Oh.
Mbona hapo mmetulia sana? Au mlianza kabla ya? Maana wanandoa wengi walianza kabla. Ndio maana wakati Mama Bishop anaongea nimeona kila mmoja, mwingine anaangalia nani, mwingine anajidai ana search kwenye simu, mwingine anaangalia kama ni kumbe walishaanza tayari. Walianza na ndoa za namna hiyo huwa zinasumbua, kwa sababu mwenzio akichelewa unahisi kama atakuwa alikuwa kule kule tulikokuwa tunakuwa. Na ndio maana tunasema ndoa nyingi tunafunga kanisani, nyingi ni za wapagani. Wanakuwa walishaanguka kwenye dhambi, alafu tunawafungisha. Yaani ni kama wamekuja kanisani kuhalalisha wizi wao. Sasa hata hawatubu kwamba mchungaji, samahani, tulianguka, tuombee sala ya toba, turudi kundini, tusamehewe na Mungu ndio ufunge ndoa. Inafungwa na dhambi hivyo hivyo.
Hebu tuangalie ile anasema Mchungaji Mgogo jana aliongelea wanaume au waume zetu kutelekeza watoto na pia wanaficha kuwa na watoto kwa siri. Alisema pia viumbe binadamu ni wagumu. Swali, kwa nini wamama tunakataa watoto wa waume zetu? Ndio mwanamume amekosea, lakini mtoto ni malaika na ameshazaliwa. Je, ni sahihi mwanamke kuondoka? Si bora kukubali msamaha na kumkubali mtoto kama akiwa mwanamke, ukiwa mwanamke wa Mkristo? Mume wangu ana mtoto na watu wananisema kwa kumkubali mtoto. Kwa nini wanawake tusikae ndani ya Yesu?
Okay, huyu ameshashauri.
Huyu ameshashauri.
Ameshashauri kwamba wanawake kaeni vikao, mturuhusu tukachukue watoto wetu wale walioko. Shida hapo Mama Bishop, shida sio watoto. Shida ni mwenzako hakukuweka wazi. Wakati ana kunani, maana ni leo umeongea vitu vya msingi sana kwamba Mnapokuwa kwenye ule uchumba, kaeni mzungumze vitu vya msingi. Ni pamoja na hivyo, mwenzangu, una watoto mahali uliwahi kucheza ndondo huko, mpira wa matambara ukafunga magoli na yeye kuuliza mwenzangu na mwambiane ukweli. Sasa wengi hawazungumzi hivyo, ni kulishana nani, kunyweshana soda kona, wakati huku chini uko na matatizo makali, hawataki kuweka na wazi. Sasa ndio siku mama anapokuja kujua kwamba kulikuwa una mtoto wengine, kinachomfanya panic sio mtoto, siri ulio nani hukumweka wazi. Lakini niulize tu swali la uchokozi kabla sijamruhusu Mama Bishop kusoma swali. Wamama, haleluya! Punga mikono wa mama. Nyie mlio kwenye marriage, kwa mfano, for example, mume wako ambaye yuko hapa, tumeyazungumza haya, mnafika nyumbani, anapiga magoti mbele yako, anasema my wife, I'm sorry kwa ule mjadala ulioendelea pale, umenigusa kweli. Mimi nina watoto watatu, mmoja yuko Houston, mwingine yuko Atlanta, mwingine yuko wapi. Naomba unisamehe, nilikengeuka, nataka niwalete. Wamama wangapi wako tayari kuwapokea watoto? Unajua hawa walionyosha ni wale wanaowaamini waume zao 100%. Sasa hao wakija kuambiwa kuna watoto, si ajabu tutawakuta hospitali wamezimia kabisa. Lakini mi nafikiri kama alivyoshauri huyu mama ni kusamehe tu, kwa sababu hata ukimchukia yule mtoto hana makosa, hakujileta. Suruali ya mume wako ndio haijakaa vizuri. Kwa hiyo endelea kumwombea mumeo ili mambo yakae sawa.
Hili linasema nilikosea nikaolewa na Muislamu, tumeachana. Je, ninahesabika kuwa niliolewa na sheria ya kuacha na sheria ya kuacha na sheria ya kuacha na ya kuwa ni kuwa nazini labda iwapo nitaolewa na mume mwingine. Ya ndio hicho kitu anachosema. Ili swali la kwanza sikulielewa vizuri.
Anasema yeye aliolewa na Muislamu kwa Hiyo swala uliolewa na mume, Hatuolewi na Muislamu, tunaolewa na mume.
Akamwacha. sio Muislamu.
Sema niliolewa na mume. Hii inategemea huyo mume anaamini Mungu, haamini Mungu, anaamini Mungu gani? Yule ni mume. Kwa hiyo uliza swali kama mume, usiweke Uislamu kama ka advantage kwamba kama huyo kama alikuwa Muislamu basi uko nani. Tutolee neno Muislamu. Sema niliolewa na mwanaume wa kwanza, tuliachana. Sawa? Ndo kesi ni zile zile ambazo tulijaribu kuzigusa hapo.
Hivi ndoa zote zinatoka kwa Mungu ama walitamaniana tamaa ikaisha? Naomba jibu.
Sasa ndoa kutoka kwa Mungu kivipi?
Sasa Ndoa zote mwanzilishi wa ndoa ni Mungu.
Tunaposema ndoa zitoka kwa Mungu, kwa maana kwamba yeye ni mwanzilishi wa ndoa. Na kuna baadhi ya watu wanasema, unajua mke wangu hatuelewani, mume wangu hatuelewani, inawezekana kutoka kwa Bwana. Sasa nikuulize swali, aliyemletea Eva mke ni nani? Kwa hiyo Eva alitoka wapi? Na kilichofuata kufukuzwa Eden, walifanya dhambi, si ndio? Lakini Eva alitoka kwa nani? Kwa hiyo mke wako ametoka kwa Mungu, mume wako ametoka kwa Mungu. Pambaneni na hali yenu, mambo yakae sawa. Usisingizie huyu katoka kwa shetani, huyu sijui katoka wapi. Yaweke mambo vizuri, usitafute kisingizio. Na siku hizi wako sijui baadhi ya watumishi utasikia Roho wa Bwana ananiambia huyu mke sio wa kwako, sio wa kwako, anatenganisha tenganisha watu, halafu kesho nakuta tena yeye ndo amekuwa wa kwake. Kwa hiyo yani vitu vingine usikubali ujinga ujinga huu. Amen.
Amen, amen. Kuna maswali mengine hapa hatutaweza kuyakava kwa sababu ya muda, lakini yamekuwa ni karibu mambo mengi yameongea, lakini kuna maswali ya abuse za watoto. Kuna dada amenipa swali lirefu kidogo, Labda tutaweza kumalizia na hilo kuwa kuna issues za wazazi kutokuwa karibu na watoto na unakuta watoto wanakuwa abused, unakuta hata wanaenda kutambulika labda shuleni, labda familia inakaa labda na anko, anko ndio anaendelea kumwingilia huyo mtoto kwa muda Kwa hiyo unakuta kuna kesi kama hizo na kuna kesi nyingine zimefanyika hapa Marekani wa mtoto kanisa labda linachukua youth watoto wanaenda
Ndio. Ndio. Kuwaweka center.
kuwapeleka kwenye ishu, kumbe hao watu huyo nani anamchukua binti anamtumia vibaya, vitu kama hivyo. Ni kitu gani unaweza kutushauri wazazi how to be close with our kids, ili sometime watoto wengine kama issue ilitokea Michigan ni kuwa ni hao wakimbizi wamekuja hawana nani, hawana wazazi wengine, watoto wadogo hawana wazazi, wamekuwa abuse kwa kiasi kikubwa. Lakini licha hata ya hao kuna watoto ambao tupo nao kabisa, lakini kwa jinsi ya ubize wa maisha yetu unakuta mzazi hayuko close na mtoto vizuri, na utakuta hata nyumbani sometime wanawapeleka watoto boarding school, wanapeleka boarding school, wanaanza mambo ya ushoga, wanaanza kuingilia na wasichana kwa wasichana, wavulana kwa wavulana, unakuta hizo roho zinaingia.
Ndio. Zinaenda hiyo.
Kwa hiyo sijui kwa hapo labda tumalizie hilo.
Umeuliza swali zuri, alafu Mama Bishop, watangazaji wa vipindi vya TV wakikuona, nafikiri watatamani uwe unaandaa mada, unajua jinsi ya kuzitengeneza vizuri. Hata hiki kipindi tutachukua flash, tutawapeleka, vitaenda kurusha kwenye TV za Tanzania, watafurahi sana. Nitawapelekea, wataenda kurusha kipindi chetu hiki, wataenda kurusha Star TV, Channel 10 na Upendo Media. Tutawapelekea TV ya kanisa. Ziko TV nyingi, watapenda sana mazungumzo haya tuliyozungumza hapa. Kuna clip moja nimefundisha habari ya familia, baba na mama kufika mahali wanakuwa kama madume bora, yani kama vile mashine za kutotolea watoto. Yani mashine huwa hazishughuliki kulea vifaranga zenyewe, zikisha vitotoa peleka huko, leta mengine peleka kule. Sasa wazazi wamefika mahali wamekuwa kama mashine za kutotolea watoto, yani wakishazaa watoto, vitoto vina nani. Kule kwetu wanawacha watoto wa kazi. Mmesikia kuna mmoja ameua. Sitaki kusema sana, usitikise kichwa, usitikise kichwa Shiboni Shavo, lakini ameua kule mtu mmoja kule Arusha kule. Kwa sababu fikiria huyo binti analea watoto wake na watoto wake wameiba hela, alafu kale katoto kakamgawia huyu mfanyakazi wa ndani kwa sababu hajalipwa miezi mingi, hana hela nyumbani kule wanadai hela. Sasa ili atume kidogo, kale katoto kakaamua kumwibia mama yake, kakamgawia na huyo mfanyakazi, kapigwa mpaka kafariki. Kwa hiyo kuna wazazi wengi ambao wamekuwa mashine za kutotoa watoto, wakisha nani hawana habari nao tena, hawasumbuki nao. Siku hizi kuna mashule ya boarding, siku hizi kuna vituo si vya kufanya nini. Anasema mimi niko busy kutafuta fedha, lakini unapaswa kujua wajibu. Wajibu wako kwa watoto uwe mkubwa mno. Hata kama umempeleka mtoto boarding, follow up zake ziwe, uwe unajua anaishije, anakaeje, marafiki na yani fuatilia ukuaji wa watoto wako. Yani kuacha watoto wanaenda tu, wewe jitoe kwenye miongoni mwa kuwa wazazi, sema mimi ni mashine ya kutotolea watoto. Hatutaki uwe mashine, tunataka uwe baba. Tunataka, ndio maana kuna watoto wengi hawa feel ile love kutoka kwa wazazi. Kwa sababu fikiria, katoto toka kamezaliwa, mama hajawahi kukaosha kakinani. Ni wengine tu. Sasa unategemea kweli katoto kanakupendaje? Katafiri namna gani? Ndio maana kuna vitoto vingine hata akitaki kulala na mama, utasikia mimi nalala na dada. Maana kanajiuliza kama uwezi nikinani hii uwezi kuniosha, nikinani usiku sintarara nayo mpaka kesho. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba hata kama tuko busy sana, lakini uwe mwangalifu kwa watoto wako. Uwe mwangalifu. Watoto wanahitaji kubebwa, wanahitaji kubembelezwa, wanahitaji waone upendo wa baba, upendo wa mama. Nafuu huku Marekani kidogo wamewadiscipline kutunza watoto. Sisi kule nyumbani ni shida. Mtoto anaweza akakazaliwa mpaka kakakua hakajawahi kubebwa na baba yake.
Mama namuomba, wewe nishikie nisonge ugali, nani weka mgongoni. Yaani yuko tayari apakatie paka kuliko mtoto wake. Ni shida. Kwa hiyo be careful, uwe mwangalifu kwa watoto wako. Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi katika hii table talk. Watu ambao mnatusikiliza online, hatujaweza kusoma maswali yote, lakini tuna imani mtumishi atakavyoendelea kufundisha labda maswali mengine yatajibiwa, lakini nimejaribu kujibu kusoti maswali ambayo yanafanana fanana, nimeamua kuyaacha kidogo, lakini nina imani kuna kitu ambacho hatuko hapa kumwaccuse mtu kwa makosa yaliyofanyika, lakini tuko hapa kujenga hasa kwa wenzetu, kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, na Mungu akubariki sana.
Amen. Nihitimishe kwa kusema kuna wazazi wengi kama tunapozungumza swala la watoto. Hebu tulio na watoto punga mikono namna hii. Umewahi kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wako? Oh, barikiwe sana. Kumbe nyie ni waelewa. Kuna watu wengi hawajawahi kutoa sadaka ya kuwadedicate watoto wake kwenye madhabahu. Wakati wewe, wengine wenu mko hapa kwa sababu ya sadaka ya wazazi wako. Hata ulipokuja Marekani ulikuwa huna mpango na kanisa. Sadaka imekulazimisha mpaka leo uko kwenye prayer line. Mpaka leo uko hapa kanisani. Inapiga kelele wakati wote. Sadaka inaongea, sadaka inalinda. Kwa usiache kuwatolea sadaka watoto wako. Na unapotoa, nenea, isemee, Baba nakupa sadaka hii na dedicate kwa ajili ya watoto wako, watoto wangu wasije wakaiacha madhabahu, wasije wakaacha kwenda kanisani. Amen. Mbarikiwe na Bwana.
Barikiwa mtumishi.
Hatujawapa maswali ya papo kwa papo, mtatusamee. Hukuandika hasa, lakini muda
Muda umetu, next time tusije tu. Bariki.
Kuna watu wawili ambao swali linamchoma kiasi kwamba asipouliza anaweza hata airport mashine ikazima. Yako mangapi? Ni moja, mawili, matatu, yanatosha hayo. Utatusamehe? Wewe utaniuliza peke yangu. Utanifuata. Haya. Uliza. Okay. Kwa sababu kuna watu wanakusikiliza online, tunakuombea tu usiulize swali gumu.
Sikuweza kufika siku ya Ijumaa, nilifika jana na leo nipo hapa. Sasa huwa napendaga sana kusikiliza vipindi vyako yani kwenye YouTube.
YouTube, sawa.
Sasa kuna wakati ulikuwa unawashauri vijana ambao wanataka kuingia kwenye mahusiano kwamba yani msichana au mvulana kama hujaingia kwenye mahusiano inabidi yule mwenzi wake uende ukamcheki akili. Yani kuna wengine wanaolewa na vicha.
Pandisha mic. Oh, haisikiki hata. Amekorofisha yeye mwenyewe kule marafiale. Haya, ongea.
Ulikuwa unawashauri hivyo ukasema kwamba kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano wanafikiri wameolewa na mtu, kumbe wameolewa na mwendawazimu. Yaani mwanamume anamuoa mwanamke mwendawazimu na Ehe.
Nimekuelewa.
Sasa je, unawashaurije hao vijana au kama mtu ameingia kwenye mahusiano aina hiyo kaoa kichaa au kichaa hivyo, aendelee kukaa au apate talaka?
Hiyo pointi, hawa vijana wangu wanaokata klipu wanatafutaga sehemu ambazo ni complicated kidogo, ndio wanazikata wanazituma. Lakini ile nilikuwa na kazia, kuna vile vibonzo unaviachilia kukazia somo. Nikawa nazungumza habari za wanaume wanaopiga wake zao. Sasa wao hawakuanzia kule, wakakata hapo. Kuna wanaume ambao wanapiga wake zao, sijui kama Marekani wapo. Wapo na sheria kali zote hizi. Hey. Umu je, wanaweza kuwemo na umu? Na umu wamo? Hey. Ebu angalie, ebu kama umekaa karibu na mwanaume, ebu muangalie macho yake. Ndio hawa wanaosemwa au maana sasa nikawa na kazia kwamba ni makosa makubwa mwanaume kumpiga mke wako. Yule ni mtu mzima.
Anahitaji kueleweshwa. Ukimshindwa, si yuko mchungaji, si yuko mshenga wenu, si yuko rafiki yake, mtafute suluhu, lakini suluhu sio ngumi. Kwa hiyo nikawa nasema labda ndio maana Petro anasema enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Sasa ndo nikawa nakazia kwamba je, Biblia inaposema tukae na wake zetu kwa akili, lakini wanaume wote wana akili? Kumbe wachungaji kabla hawajafunga ndoa, nikawa natoa ushauri vijana waende kwanza hospital Wakapime akili.
Mirembe.
Kule kwetu tuna hospitali inaitwa Mirembe, wakapime akili, wale watuandikie kwamba huyo mpeni mtu ana akili timamu. Nikasema sasa wanauliza vipimo vya ukimwi tu, hawaulizi hilo yote ilikuwa kukoleza somo, lakini haikumaanisha nani, ilikuwa kulikoleza somo kwamba wanaume wengi hawana akili. Kupiga mwanamke ni aina ya upungufu wa akili, kwamba akili zako zinakuwa hazitoshi, umekuwa mwenda wazimu. Tuliruhusu matatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui kama nitakuwa nalirudia. Niko kwenye ndoa.
Ndio.
Kuna ndoa zingine mchungaji, hata utasema unajitahidi kupatanisha inakuwa haiwezekani. Nakumbuka siku moja Bishop Maboya alisema, mle ndani wote wanaume wote wanawake, hakuna anayekubali kushuka, kwa hiyo ile ndoa bora kuachana tu. Sasa inakuwa ni ngumu, hata wachungaji wafanyeje inakuwa ni ngumu. Sasa sijui sasa hapo ushauri uwe tuendelee tu kusema vumilianeni, muishi hivyo hivyo, vumilianeni. Pili, wakiwa wenyewe wameamua kwamba wameshindwa. Imeshindikana, kila mtu basi hapa tufanye tu divorce au tuondoke tu, kila mtu tuachane. Lakini mmoja anaenda kuolewa au kuoa. Sasa ukiangalia kwenye Biblia ndio inashindilia kusema kama yule ameenda kuoa anazini au yule ameenda kuolewa anazini. Tena mwingine akienda kuoa yule ambaye naye alikuwa ameachika ndo wameolewa, ambao wote ni wazinzi. Sasa hapo tufanyeje? Lakini ndoa ilikuwa haiwezekaniki kupatanishwa. Watumishi wamejitahidi kila inavyo, mwishoni wakaona bora tufanyeje, tuachane.
Okay,
Lakini huyu akaenda kuolewa huku na mwingine akaenda akaoa. Je, lakini Biblia inasema wanazini, haiwezekaniki. Je, tuwache waendelee kuuana au
Ndagafijo. Thank you. Nafikiri ili tumelijaribu kulizungumza hapa. Alafu hivi lengo la semina hivi hizi zote hizi ni nini? Yaani lengo la semina zote hizi ni kutatua migogoro, ni kuweka mambo sawa. Ndio maana hapa kwa mfano jana nimesema ukiona ndoa ina survive kuna mmoja mwenye akili anaendesha ndoa yake. Ukiona ndoa yote zinasumbua hapo hai nani, manake wote ni saa 10 kasoro. Sasa kupitia mafundisho kama haya, yule wa saa 10 kasoro ataamua awe kamili ili amsaidie mwenzake saa 10 kasoro. Yaani kuna baadhi ya ndoa hapa baada ya mafundisho haya zinaenda kubadilika. Zinaenda kubadilika kabisa. Kila mmoja kwa sababu kuna vitu vingine vilikuwa Mama Bishop ameongea vitu hapa, ametufundisha, ametuonya, ametukanya. Unafikiri yale mafundisho yote aliyoachia hapa yanaenda kufanyaje? Si yanaenda kuponya hizo ndoa. Hasa wangekuwa walisha separate, si wangekuwa walishapoteza nani. Kwa hiyo tunapoandaa semina, ukiona watumishi wanaita mtu kutoka Tanzania, wanaita mtu kutoka Kenya, lengo ni kuponya hizo ndoa za namna hiyo ili ziweze kupata suluhisho. Kwa hiyo kuna wengine wataponywa kupitia mafundisho haya. Kuna wengine watasema, Mgogo alikuwa wapi jamani, tumeteseka. Nimeteseka na kiumbe huyu, kumbe yuko hivi. Kumbe ni mtawala na mmiliki, kumbe yuko hivi na hivi. Kuna vitu vitaenda kubadilika, maisha yao yatakaa sawa. Ndio maana ya kuandaa mafundisho haya. Ndio maana ya kufundishana, ili palipo na tatizo mafundisho yalete suluhisho. Amen.
Mtumishi, kuna hili swali limetoka Switzerland, tulisome jamani, tuwatie moyo watu wa online. Kuna maswali kumbe yalikuwa hapa. Kwa hiyo naitwa Mremi, ni Mremi, ni Mtanzania, naishi Geneva, Switzerland. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Swali langu kwa Pastor Mgogo ni tunaomba kujua kwenye ndoa inakuwaje mke au mume anakuwa anasikiliza sana ndugu zake kama wazazi au kaka au dada kuliko mwenzi wake.
Haya ni matatizo tumekutana nayo pia na Kenya juzi juzi hapo. Nilitaka kusema Kisii, sasa sitaki kusema. Sitasema. Lakini tulikutana kule mambo ya ajabu sana kwamba mwanaume anaoa alafu yeye anaendelea kuishi kwa wazazi wake, mke yuko kwenye nyumba aliyompangisha. Kwa anaenda tu kule kwenda kushiriki meza ya Bwana, anarudi analala kwa nani? Anaenda kule ana hasa nikasema haya maisha ya aina gani haya? Mpaka wakati nakemea akainuka mzee mmoja wa makamu akasema, mchungaji, huwezi kutenganisha upendo wa kijana na mama yake hata useme namna gani. Sasa nikasema mzee, basi itabidi ukatafute Biblia ya kwako, kwa sababu Biblia yetu inasema utamwacha baba na mama, utaambatana na mke wako. Kwa hiyo wako wanaume ambao ni watoto wa mama, ambao hata kioa mawazo yake yote paka hata chochote anamuuliza mama yake, mama, leo nani amechelewa kazini, eti unanishaurije nifanyeje? Mama, leo wamepika mboga za majani ya kupika nyama, unaona sasa mama. Mama, yani ukiolewa na mwanaume mtoto wa mama, vumilia. Wanaume watoto wa mama wanasumbua sana. Ndio hao kila kitu ana ushauri kule, kila kitu mpaka hata wale ndugu zake wakikusema vibaya, anaenda baada ya kusimama na wewe anaenda kusimama na wao. Uwe na akili kama mtumishi mmoja kwenye Biblia, ni Elikana, ni nani? Yule ambaye walikuwa wanamsema vibaya mke wake, huzai, hufanyi nini, na nini. Elikana, akasema, naam, Ana ndiye alikuwa anasema sasa mume wake Elikana. Akamwambia mke wangu, yaani watoto, akasema mimi kuwa na mimi ni zaidi ya watoto 10. Hawa ndio wanaume tunaowataka ambao wana akili kama za kwangu pia. Hey, yani unasimama na mke wako. Unasimama na mawifi wa dada zako. Unasimama na mama nani, mama na yeye ana mumewe. Na wewe una kuta Tanzania tunasema kingamuzi chako, dekoda yako ambayo ina chaneli za kwake. Mama analetaje channel kutoka kwenye dekoda zake anachomeka kwenye TV yenu ili mtumie chaneli za kwao? Hapana, mwambie mama endelea na kingamuzi chenu na sisi tuna kingamuzi chetu. Kama wewe unatumia Star Times, sisi ni DSTV. Tunapenda kuangalia Manchester, tunapenda kuangalia Arsenal, tunapenda kuangalia vitu gani? Sasa usilazimishe tutumie Star Times. Kwa hiyo hii ndio shida ya wanaume wengi. Yaani ameoa lakini bado akili yake iko nyumbani. Lakini upande wa pili wako wa mama pia ambao wana wivu. Hataki kuona mume wake analeta zawadi zozote kwa mzazi wake. Yaani akipeleka kitenge, tumeolewa wawili, tumeolewa wawili. Umeolewa wawili na nani? Sijui kitenge, sijui vitu gani. Hasa wewe huyo mume wako unayemwita hani, hivi unajua hani zinakotengenezwa? Unajua asali inakotengenezwa? Material inakochukuliwa ni kuchafu mno. Ndio wewe unajilamba hapa. Huyo mwanaume naye mwa, mwa. Kuna mtu alikuwa anamnyea mgongoni, anamkojolea mgongoni, anafanya kila kitu mgongoni, ndio umepata huyo hani wako huyo. Kwa hiyo usimfunge kwamba asikukumbuke mama yake. Saa nyingine mwanamke mwenye akili unamshitua mumeo, umepeleka vitenge vingapi kwa mama mwaka huu? Sikukuu hii unafanyaje? Ha, ha. Sisi wanaume tukishaoa tunahamia kwa wakwe. Kwa hiyo inabidi na nyie sasa mtushitue vichwa na wewe, mimi nikihamia kwa wazazi wako na wewe hamia kwa wazazi wangu. Mweweke balance. Hasa wewe unataka mimi nihamie kwa wazazi wako na wewe kwa wazazi wako. Wazazi wangu wakiomba chochote, unaona hiyo simu tu amepiga nani? Amepiga nani? Mama, itakuwa hera, itakuwa hera. Anafikiri sisi ni benki. Hasa wewe ulitaka mama yake aliye kwa nani? Kumbuka huyo mume wako alikaa kwenye tumbo la mtu. Kumbuka huyo mume wako mama aliongea Kiingereza na Kifaransa ili akuzalie hilo lili mtu unaliita hani mwa. Muone kwanza.
Naona kuna mwingine wa online lakini litakuwa ni linahusu extended family, naona litakuwa limejibiwa, atakuwa amepata ingaje sio yote lakini atakuwa amepata. Sijui umemaliza.
Okay, malizia pale. Tayari swali lako limeisha kwa kutembea.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko pale pale kwenye familia, somo la familia.
Ndio.
Sasa mimi niko kwenye familia kivipi? Na cheki wakina mama ambao wanaolewa, wanawekewa wasichana wa kazi. Msichana wa kazi yule yule afue, apike, aoshe vyombo, ajue baba akitaka kutoka na watoto
Amfanyie, malizia na amfanyie na masaji baba.
Hata kitanda anatandika. Sasa tuko pale pale. Je, mwanamme akienda upenzi ukipungua kwako litakuwaje? Swali hilo.
Okay.
Pili,
Yaani hebu niweke vizuri kwamba mwanaume anahamia kwa mwanamke, kwa mfanyakazi au
Yaani nasema kuwa sisi wakina nani, wakina mama, chanzo kikuu cha upendo kupungua nyumbani ni sisi wakina mama.
Oh.
Wewe mama umewekwa mfanyakazi wa kukusaidia ili kusaidiane wakati wewe unapochoka au unatoka kazini. Sio huyo huyo msichana Kumwachia kila kitu.
kumwachia kila kitu.
Lazima sasa upenzi ukipungua ni sawa.
Kwa mama
sababu unamtegemea baba anarudi, Fatuma pika chai. Fatuma babako anataka kiatu kime polish. Fatuma hebu kila kitu, kila kitu. Je, huo upenzi utakuwepo kweli?
Ah, okay. Kwa huyu sio swali, ni kama anashauri.
Yes. Nataka wewe upasawazishe hapo.
Nipasawazishe. Asante, umeshauliza?
Na pili.
Ulisema moja lakini. Okay, haya.
Ukipewa chungu lazima.
Haya, na la pili.
La pili. Kwa kweli sisi wakina mama tusipotaka kujirekebisha ndoa zetu zitayumba kila siku. Ya kwanza kuhusu watoto. Mtoto akishamzoea house girl sahau. Cha pili, mtoto huyu huyo usipotaka kuzingatia kumfuatilia house girl amefanya nini kuhusu watoto au ameenda vipi na watoto, wewe kazi yako ukirudi kazini unakaa eti na kazi za ofisini. Hebu mahali hapo tupaangalie jamani.
Haya.
Alafu tusikandamize wanaume tu eti wanaume kwa vile kuna divorce sijui kuna kuachana. Tuangalie chanzo kikuu ni wewe, ni watoto au ni mume.
Asante. Haya, ngoja nisawazishe sasa kakae. Kakae nisawazishe. Asante. Dada yangu alichokuwa anafanya hapa ni kama anatushauri, si ndio eh? Si mmemwelewa vizuri? Kwamba wadada wa kazi, lakini sijui huko Marekani mnakuwa na wadada wa kazi? Nyie huko hamna. Lakini sana sana kule Tanzania. Na ndio maana Tanzania nawaambiaga walio na wafanyakazi kwamba ukipata mfanyakazi, jambo la kwanza mlete kwenye maombi, aombewe. Kuna wafanyakazi wengine ni mitambo, wamelelewa na bibi zao, wameshirikishwa uchawi na vitu gani, halafu namwachia vitoto, anavirisisha na venyewe uchawi. Unashangaa tutoto twako tuchawi hujui tumetoa wapi, kumbe kutoka kwa wafanyakazi. Kwa hiyo ukimwachia kila kitu mfanyakazi, ndio ile tu nimezungumza hapa kwamba usiwe mashine ya kutotoa watoto. Tunza watoto, kaa nao vizuri. Ameshauri vizuri, mimi sitaki niongezee ushauri wake.
Amen. Basi tutakuwa tumemalizia hapo, tumepitiza
Waliobaki mtaniuliza kwenye korido.
Yes.
Au ulitaka niwasaidie watu? Da. Nye. Hivi mnajua saa hizi saa 7?
Muda umeisha sana.
Muda umeisha. Mtaniuliza kwenye korido hapo.
Litasaidia. Karibu mama.
Mimi nina swali kwa mtumishi, nafikiri una hiyo experience sana. Na swali, kuna wanaume wengi sana wametoka Afrika wamekuja Amerika. Na kuna wanawake wametoka Afrika wamekuja Amerika. Wameacha mabwana zao huko kuja kutembea huko. Ama wameacha wake zao huko wamekuja kutembea huko. Na labda baadaye wakatamani kuishi maisha ya Amerika. Kwenye nchi ya maziwa na asali.
Na asali.
Sasa akifika hapa unajua karatasi inapotea.
Anang'atwa. Okay.
Yaani kutafuta karatasi lazima uvunje ile ndoa kwanza, uje uoe. Alafu inakuwa tamu zaidi, wanaoa wanahalalisha. Je, na mwingine wamekutana hapa hapa, kila mtu ameacha mume wake ama mwingine ameacha mke wake, Baadaye wakachukuliana hapa hapa. Na wale ambao wametoka Afrika wameacha wake zao ama waume zao wamekuja wakaoana, ni yupi ambaye ana uhalali zaidi, ama tunamwita mwingine huyu ana dhambi zaidi? Lakini wale walioacha wake zao na waume zao huko wamehalalisha, hata tunaenda harusi zao. Ni yupi sasa yule tutasema huyu ni halali na huyu si halali?
Ulikuwepo jana usiku wakati nahubiri? Haukuwepo?
Sikumbuki.
Ukumbuki? Wao ulichelewa, ndio matatizo ya kuchelewa. Tulizungumza baadhi ya utapeli ambao watu wanafanya utapeli. Anaacha mke kule, huko anakuja anasema sijawahi kuoa, sijawahi. Anaacha vitu gani kule? Hizo ni dhambi tu kama dhambi zingine za kitapeli tu. Hizi ndo ambazo tunazikemea kwamba mtu uwe muwazi, fanya juu chini. Sio kwa sababu mke wako amekosa visa ya kuja huku ndo unaamua sasa kusema Amerika inavunja ndoa. Sasa wewe unavunja ndoa na Amerika. Umefuata maziwa na asali. Hasa asali ina nyuki, ujue hapo umeshagongwa na nyuki tayari. Nyuki wamekugonga. Kwa ndio maana tunafundisha kuishi maisha ya utakatifu, kubeba msalaba. Saa nyingine wewe kweli umepata nafasi ya kuishi huku. Kama mke wako yuko kule, basi wewe endelea kutafuta. Unapata muda, unaenda kwa mke wako kidogo unamsalimia, unakuja unaendelea kutafuta, unaendelea kulea. Ni hivyo. Mbona kuna watu wengine wako huku wake zao wako Tanzania. Wanakuja wanakaa nao, wanarudi wanakaa. Kikubwa kuishi maisha ya utakatifu. Unatunza ndoa yako. Mwingine yuko Tanzania, wengine hata wako Tanzania, wengine wanakaa Dar, mwingine Mbeya, mwingine Dar, mwingine Mwanza, wengine wako Kenya, wako nani, lakini kwa makubaliano mazuri, kuna muda wanakaa wote, kuna muda wanaenda. Sasa usimwache mwenzako kisa umepata nafasi ya Marekani ukakosa mbingu ukafaulu Marekani.
Tumemaliza jamani, muda
umekwisha. Sasa yule akikosa kuuliza yule shughuli.
Asante.
Shughuli. Wacha malize huyo wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, mimi na maswali mawili tu. Ya kwanza ni kuhusu ya wababa. Sasa
haraka haraka.
Ya, najaribu kufikiria kwa Kiswahili.
Ulikuwa hujapanga maswali?
No, ninayo. Yaani naulizaje? Baba, tuseme wewe ni mtoto, alafu baba yenyu baba akatelekeza watoto. Alafu sasa ukajipata mwisho wewe ndo unatekea ya let's say kama wewe ni first born, second born, wewe ndo unatekea the whole family. Lakini baba yupo anajiweza. Alafu baadaye baba mwenyewe akarudi akakuwa sasa ameshajizeekea, lakini sasa ndo anarudi nyumbani.
Anarudi nyumbani.
Sasa kama mtoto wewe unambebaje huyu baba mwenye aliwatelekeza akaondoka zake, alafu sasa ndo anarudi, alafu bado tena anataka mumsaidie na zile tabia zake bado zipo tu. Hiyo kutelekeza inamaanisha labda alienda akienda na wanawake wengine, lakini anarudi pale amezeeka, bado anaendelea na ile tabia. Haya, swali la pili ni sasa tuseme umekuwa mkubwa, alafu unashtukiziwa dadako, brathako hivi, nao watu wenyewe dada, brother ni wakubwa. How do you start relating with them? Au madada wa ghafla ghafla na mandugu wa ghafla ghafla. Aya, ya mwisho, samani nimesahau, ni ya tatu ya mwisho, very important. Ni swali langu la mwisho ni hivi, let's say umekuwa mkubwa kama mtu mzima, alafu from nowhere mama yako ama baba yako akwambie huyu si baba yako, huyu si mama yako, mama yako ni mtu fulani, baba yako ni mtu fulani, sehemu fulani. Kama yani naongea kwa kama watoto, so kwa wazazi, kama mtoto sasa utafanyaje? Yani hilo ni swali nimekuwa nikifikiria, nasema nitauliza kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea kama hayo, alafu watu they don't know how to deal with it. Asante.
Okay, kabla hatujajibu tu, hebu mwachie mic. Kabla hatujajibu, huwa unaombeaga familia yako? Yaani wazazi wa baba na nini?
Mimi kwetu mimi ndio nimeokoka.
Ndio unaombea.
Naombea, Yes.
Sasa kwa ni kama swali lako nilikarabati kidogo. Kwa hiyo maana yako unasema we unaombea, ulikuwa unaombea wazazi, unaombea huko aliko, Mungu shughulika naye, sema naye, umbariki nani. Kwa hiyo unachosema sasa ni kwamba unashangaa majibu ya Mungu kumrudisha baba nyumbani.
Yaani yale maombi uliyokuwa unamuombea baba yako, Mungu amejibu sasa. Amerudi nyumbani. Kwa hiyo unasema nitafanyaje? Utamshukuru Mungu. Kwa maana kushukuru Mungu kwa kumleta baba nyumbani aliyekuwa ameenda muda mrefu huko, amefanya mambo ya ajabu ajabu. Asante Mungu kwa kumrudisha nyumbani, jina lako libarikiwe. Utakapoambiwa kwamba oh, sijui huyu ni dada yako, sema Mungu nakushukuru kwamba kuna ndugu sikuwafahamu, nimewapata ndugu zangu, kwa sababu wale hawataku affect chochote. Hawaji kula nyama yako, hawaji kula mwili wako, hawaji kufanya chochote. Ni kwamba Mungu anakuongezea kwamba hawa nao ni ndugu zako, ni dada zako. Huwezi kusema "Ah, imekuwaje na wajua ukubwani." Ndio nani zenyewe. Mwana mpotevu aliporudi nyumbani, Biblia haisemi alikaa muda gani, lakini alirudi. Aliporudi akapokelewa. Kwa hiyo kama Mungu anakuletea wale ambao ni ndugu zako, wewe ulikuwa ufahamu yani nao, kama hawana madhara yoyote kwako, kuna shida gani? Hakuna shida, ni kuwapokea na kuwa na mahusiano nao, undugu umeongezeka.
Na huo baba unaendelea tu kumsaidia.
Yaani baba ni baba yako, Mungu amejibu maombi ya kumleta nyumbani. Endelea kumtunza, endelea kumsaidia, endelea kumwombea na zaidi na zaidi. Ndio maana hata wewe uliporudi kwa Mungu amekusamehe. Hajasema umeishi miaka mingi kwenye dhambi, umefanya nini nini nini. Amekusamehe, amekutunza, amekupa mume.
Na hakukulipia hata school fees.
Yani hata kama hakukusaidia hata senti, kikubwa sadaka ambayo baba yako alitoa ni hiyo damu iliyo kwenye mwili wako. Kilichofanya mpaka umekuwa ni damu ya baba yako. Hivyo vitu vingine ni matirio ya nje. Lakini ndio maana hata kuna mtoto mmoja alimwambia baba, umenifanyia fujo, nataka nikulipe gharama zako zote kutoka utoto mpaka nani, tuachane na wewe. Baba yake akasema sihitaji fedha, sihitaji nini, twende hospital wakanyonye damu yote, kwa sababu hiyo ndio ya kwangu. Akasema sasa wakinyonya sitakufa. Akasema kumbe kinachofanya uishi ni damu yangu. Kwa hiyo baba hata kama hakukulipia fizi, hakukusaidia chochote, hakufanya, ndio maana ya neno msamaha.
Na ukigundua huyo baba si baba yako.
Lakini si alikutunza pia? Wewe mtunze kama baba wa kambo, usimjengee hasira. Ukionyeshewa baba mwingine kwamba huyu ndio baba mwingine ndio haya wa kwako, lakini hakuwahi kukulea, na yeye mheshimu kama baba, huyu mwingine mheshimu kama baba mlezi.
Aya, sasa swali ni huu baba mwingine for example, unaanzaje huku unamfahamu, alafu sasa ametokelezea tu, unaanzaje kurelate na yeye? Labda umekuwa mkubwa sasa, mama anakuambia baba yako huyu, huyu si baba yako.
Aliyekwambia ni mama, anayejua baba ni nani ni mama. Sasa huyu mwingine amekulea, hakukwambia kama sio baba yako, amekutunza, ni baba, tunamwita baba mlezi. Na huyu mwingine ndio baba yako mzazi, lakini hukumjua, kwa hiyo usimchukie. Yaani
Namsaidia pia.
Tunachokitafuta hapa, gharama ya wokovu ni kuyabeba hata mambo yasiyobebeka. Yaani unaposamehe hata mambo ambayo dunia haiwezi kusamehe, hicho ndio kipimo cha wokovu. Yaani dunia inaposema we, yani hapa mimi ningesema kwisha, mimi ni wewe, unaposhinda hilo jaribu ndio wokovu. Ndio wokovu wenyewe.
Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya kipindi chetu na tumepitisha. Naomba Mungu tukapewe tena next time, tusije tukanyimwe hiki kipindi.